Ukurasa wa 3, wito wa kuabudu. Tumsifu Mungu anayetuleta pamoja tuabudu kwa upendo na umoja. Tukumbuke sifa hizi muhimu za watu wa imani: unyenyekevu, upole, subira na upendo. Kwa unyenyekevu na subira tunabeba changamoto katika familia zetu, jamii, jumuiya na kanisa. Msemaji wa kwanza na msemaji wa pili.
Katika sura ya 15 Injili ya Yohana, Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake wapendwa katika masaa kabla ya kusulubiwa kwake. Hii ndiyo amri yangu, kwamba mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninawapa ninyi amri hizi ili mpendane. Yohana 15 mstari wa 12.
Hadithi ya ustahimilivu. Katika wakati muhimu sana wa maisha yake, Yesu aliwapa wanafunzi amri hii: mpendane, vumilianeni kwa upendo. Katika ibada ya leo tutapokea hadithi tatu kutoka kwa wanawake wa Kikristo wa Kipalestina. Kila hadithi hii ni ushuhuda wenye nguvu kwa wito wa Yesu wa kuvumiliana kwa upendo. Hebu tusikilize hadithi ya Eleonori.
Mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne.
Jina langu ni Eleonori. Ngozi yangu imekunjamana kama shina la mizeituni. Kama wao nimeshuhudia vita na jeuri nyingi. Mimi ni Mkristo wa Kipalestina, mshiriki wa kanisa la Kiorthodox la Ugiriki katika nchi takatifu. Ninatoka kwenye familia ya zamani ya Yerusalemu iliyozama sana. Mapema katika karne ya 19, babu yangu mkubwa alianzisha kanisa la Orthodox la St. George ambalo liliwawezesha Wakristo wanaoishi nje ya kuta za jiji kupata mahali pa kuabudu. Kanisa hilo liliendelea kuwapo hadi janga au Nakba la 1948 ambapo Wapalestina 750,000 walilazimika kukimbia, kutawanyika na kuwa wakimbizi. Familia yangu ilijumuishwa. Kwa sababu ya makombora mengi na mabomu, wazazi wangu walikimbia kuokoa maisha yao. Walijihifadhi katika nyumba ya binamu ya mama yangu wakitumaini kurudi upesi kwenye nyumba yao ya awali na kanisa la St. George. Hii haijawahi kutokea. Leo nyumba ya wazazi wangu na kanisa la St. George limekuwa Confederation House, kituo cha kitamaduni cha Israel. Kabla ya kutoroka, majirani Wayahudi wa wazazi wangu walijitolea kuhifadhi hazina za kanisa, kutia ndani sanamu na vikombe vya thamani vya ushirika. Waliahidi kulinda mali na mali za wazazi wangu hadi familia irudi. Mimi na kaka zangu tulipokuwa tukikua, wazazi wangu waliwakumbuka majirani zao kwa wema waliokuwa wakingojea siku kuu ya kurudi. Walijiwazia wakikusanya vitu hivyo vitakatifu na kuwashukuru majirani hawa kwa kutimiza ahadi yao. Cha kusikitisha ni kwamba wazazi wangu wameaga dunia bila kutambua ndoto hii. Na bado ninakumbuka waziwazi kwamba ijapokuwa maumivu na kuteseka kwao juu ya yote waliopoteza wazazi wangu, walikuwa na shukrani siku zote na kusema kwa fadhili kuhusu jamii hao, kuhusu majirani hao Wayahudi. Wazazi wangu walinifundisha jinsi ya kuvumilia wengine kwa upendo siku zote, siku zote nikikumbuka kushukuru wale wanaofanya mema. Nilipopitia maisha kama Mkristo wa Kipalestina anayeishi Yerusalem, nimechagua kushirikiana kikamilifu na wanajamii wote katika viwango vya ndani na kimataifa. Nilijifunza kutokana na mfano wa wazazi wangu jinsi ilivyo muhimu kukaa pamoja na wengine hata wakati maisha ni magumu sana. Kujitolea kwangu kwa jamii yangu kulianza nikiwa darasa la 6. Mwalimu wangu wa Kiarabu alinishirikisha katika harakati za kufanya kazi yake ya kibinadamu.
Alikuwa mpole na mwenye upendo, jambo ambalo lilinisaidia kukua na kuthamini na kupenda kufanya kazi ili kuboresha maisha kwa wengine. Baadaye maishani nilibuni na kutekeleza mipango ya misaada ya kibinadamu na maendeleo pamoja na miradi ya kijamii. Programu na miradi hii ilihudumia watu wote bila kujali dini, kabila, jinsi, hali au mahitaji. Nilikuwa na fursa ya kusaidia mamia ya wanawake huko Yerusalemu, ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi ili kuendeleza familia zao kama wafadhili. Mingi ya miradi hii imekuwa na kuenea katika maeneo mengine na kuathiri vyema maisha ya watu wengi. Maisha hayajawa rahisi siku zote. Nina vikwazo na hata vitisho. Hata hivyo, ninaamini kabisa kwamba jumuiya yetu inaweza kuwa na nguvu pamoja ikiwa kuna upendo na ukweli, uelewa, upole, unyenyekevu na uvumilivu. Tangu utoto wangu nimejua kwamba maisha ni tete na amani siyo dhamana. Ningeweza kuiacha nchi niliyotoka, lakini nilifanya uamuzi wa kubaki na kuishi kulingana na amri ya Yesu ya kuwapenda wengine kama vile Mungu alivyonipenda mimi. Amen.
Mada ya maandiko mwaka huu inatoka katika barua ya Paulo kwa Waefeso 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Basi nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende maisha yanayostahili wito wenu mlioitiwa, unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, mkijitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Kwa mwili mmoja na roho mmoja, kama vile mlivyoitwa kwenye tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na Baba wa wote, aliye juu ya yote katika yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Hebu tutafakari sasa njia ambazo Mungu anatusukuma tuvumilie pamoja na wengine kwa upendo. Hebu tusikilize sasa hadithi ya Lina.
Jina langu ni Lina. Mnamo Mei 11, 2022 nilimpoteza shangazi yangu Shireen, mwandishi wa habari maarufu aliyeuawa huko Jenin. Kwangu mimi shangazi Shireen alikuwa kama tawi la mzeituni, akipinga upepo mkali ambao ulitishia kufuta ukweli wa uzoefu wa Wapalestina. Wakati shangazi Shireen alikufa, Palestina ilipoteza sanaa, hadithi na mwandishi wa habari maarufu wa Al Jazeera. Na bado Shireen ndiye aliyetajwa hapo juu na zaidi. Alikuwa shangazi yangu, mama yangu wa ubatizo na rafiki yangu mkubwa. Shireen amekuwa kielelezo changu kwa muda mrefu niwezavyo kukumbuka. Pia alikuwa mfano wa kuigwa kwa wanawake wengi vijana wa Kipalestina. Nilipokuwa nikikua, nilitamani kufanikiwa na kuwa mtaalamu na mwenye huruma kama yeye. Nitathamini nyakati zote nilizokuwa naye kuzungumza kuhusu sanaa, siasa na maisha, kutazama vipindi kwenye likizo na kutumia wakati pamoja na familia. Kwa miaka 25, shangazi Shireen alijitolea maisha yake kusimulia hadithi ya uzoefu wa Palestina na kuwa sauti ya ukweli. Aliingia katika kila nyumba huko Palestina na ulimwengu wa Kiarabu kupitia skrini ya TV. Siku ya mazishi yake ilikuwa ni uthibitisho kwamba alikuwa ameingia pia katika mioyo ya Wapalestina. Kumiminika kwa mshikamano tulioshuhudia katika mazishi yake utadumu milele katika kumbukumbu yangu na kumbukumbu pamoja ya Wapalestina. Watu wengi hawakujua kwamba shangazi yangu alikuwa Mkristo wa Palestina. Imani ya Shireen ilimpelekea kuvumilia yote kwa upendo licha ya tofauti za mapokeo ya imani. Alisimama pamoja na watu wote waliokuwa wakidhurika. Alijitahidi kuwa kwa Waislamu, Wakristo kufika maeneo matakatifu ya Yerusalemu. Kusema ukweli kwake ilikuwa ni njia ya kuvumilia wakaaji katika upendo. Kusema ukweli ni aina ya upinzani wa upendo kwa sababu inamwita mkandamizaji kurudi katika ubinadamu wake.
Ingawa Shireen kama tawi la mzeituni lilikatwa upesi sana, urithi wake unaendelea. Kumbukumbu yake sasa inajidhihirisha dunia, ambayo tutapata nguvu ya kuendelea kusema ukweli na kudai haki. Tunatembea kwa nuru ya neno. Amen.
Hadithi ya kusitawi. Hebu tusikilize sasa hadithi ya Sara.
Jina langu ni Sara. Wakati mwingine najihisi kama jani kwenye mzeituni lililounganishwa na mizizi linachanua kutoka ndani. Nilizaliwa na kukulia Yerusalemu nikiwa Mkristo wa Kilutheri. Maisha kama mwanamke wa Kipalestina hakika yamekuwa na bado yana changamoto. Ninafurahi kwamba mambo yanabadilika katika jamii kupitia kanisa langu kwa kumtawaza mchungaji wa kwanza wa kike. Kwa miaka mingi nimeona na kuvutiwa na kuendelea kwa Wapalestina. Historia ya familia yangu imeunganishwa na historia yetu ya Palestina ambayo ndivyo ilivyo kwa wengi. Ninataka kushiriki nanyi hadithi inayoonyesha maana ya kuwa Mpalestina katika ardhi yetu. Babu na bibi yangu walikuwa wakiishi Jaffa. Walikulia huko kabla ya mwaka 1948 wakiishi pamoja na Wakristo wengine, Waislamu na Wayahudi. Wakati taifa la Israeli lilipoundwa mwaka 1948, lilikuwa ni janga kwa Wapalestina waliokuwa wameishi katika ardhi hiyo kwa maelfu ya miaka. Janga hili tunaliita Nakba. Majeshi ya Israeli yalikuja nyumbani kwa babu na bibi yangu na kuwafukuza kwa nguvu. Hii ilisababisha babu na bibi yangu kuwa wakimbizi katika Yordani. Miaka mingi baadaye, babu na bibi yangu walikuja kutembelea Yerusalemu na wazazi wangu walinichukua mimi na ndugu yangu katika safari ya Jaffa. Walifurahi kutuonyesha nyumba waliokuwa wakiishi. Babu yangu alitusimulia hadithi kuhusu utoto wake na jinsi alivyokuwa akipanda miti na baba yake. Kwa kweli ndivyo tulivyopata nyumba. Kila kitu kilikuwa kimebadilika isipokuwa miti ambayo ilitusaidia kutambua mahali. Kwa kusikitisha, watu wanaoishi katika nyumba hiyo walikuwa na chuki dhidi yetu. Nilikuwa mchanga sana, lakini ninakumbuka wakipiga kelele na kutufukuza kutoka nyumbani. Haikuwa rahisi kama tulitaka kuingia ndani ya nyumba, tulikuwa tukitazama kutoka nje. Babu yangu alikuwa akijaribu kuwaelezea na kuwaambia kwamba hii ilikuwa nyumba yake. Hata hivyo, walikataa kusikia sehemu yoyote yake na wakatufukuza. Hisia lazima ziwe mbaya zaidi kwa babu yangu aliyefukuzwa nyumbani kwake mara mbili. Baadaye nilipowatembelea babu na bibi yangu huko Yordani, bibi yangu alinionyesha funguo ambazo mama yake alikuwa amehifadhi wakati wa kuondoka nyumbani kwao. Aliweka funguo kwa matumaini kwamba siku moja wangeweza kurudi nyumbani kwao. Kwa kusikitisha, hii ndiyo kesi kwa wengi. Kufuatia Nakba mbili za mwaka 1948 na mwaka 1967, na hata hadi leo watu bado wanafukuzwa kutoka kwa nyumba zao. Wengi wameweka funguo zao kwa matumaini ya kurudi, tumaini ambalo hupitishwa kupitia vizazi vingi. Ninajua kuwa mti niliotoka una nguvu na ustahimilifu. Ninalishwa na upendo wa mababu zangu, ninaweza kuvumilia na upendo wa mababu zangu, ninaweza kuvumilia wengine kwa upendo kwa sababu walifanya hivyo. Upendo wao ndio ulionifanya kuchanua kama jani la mzeituni. Upendo wao umenisaidia kuwa kwenye nguvu na mstahimilifu. Amen.
Basi wakati wakirejea kwenye sehemu zao, kwa kuhitimisha, nimkaribishe mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake kwa ajili ya kutupa historia fupi au taarifa fupi aliyonayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakina mama mmependeza, wanawake wote, Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi kama umependeza. Kwa hiyo ambao hawajapiga hawajapendeza. Mbona mimi naona kila mtu amependeza. Bwana asifiwe. Amen. Kipekee namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake CCT Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa majina Kuna wengine kule nilisimama hapa sikujitambulisha. Kuna wengine walinifuata wakasema mbona hukujitambulisha? Lakini mimi niliamini kila mtu ananifahamu. Basi ngoja nijitambulishe. Kwa majina naitwa Aurelia Kimaro, ni mwalimu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Amen. Nimepata neema tu ya kuongoza hawa mama wazuri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama inavyosema theme yetu ya mwaka huu, theme yetu inatoka katika theme yetu ya maombi ya dunia yanayoongozwa na wanawake popote duniani. Inatoka katika Waefeso 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na kwa sababu ni thimu ya upendo, inatuita wote katika upendo kama ambavyo Mungu mwenyewe ametupenda sana. Na katika kipindi hiki cha Kwaresma, kila mtu ni shahidi kwa nini umeamua kufunga kukumbuka siku muhimu kama hizi, kwamba Mwokozi alikuja, alikufa kwa ajili yetu sisi kwa sababu ya upendo, nasi tunaitwa kupendana. Bwana asifiwe. Amen. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii, lakini kwa siku hii ambayo Mungu ametupa tena. Nilisimama hapa mwaka jana, lakini Mungu ametupa neema tena, niko nimesimama hapa. Ninamshukuru Mungu, ninashukuru uongozi wa kanisa. Tunawashukuru walezi wetu kwa kutulea vizuri, na ndio sababu mpaka leo tupo na tunapendeza katika kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Risala nitakayosoma imegawanyika katika vipengele viwili. Moja, nitaelezea kidogo kuhusu uko walikopewa neema wanawake wa Kipalestina, ndio mwaka huu wametoa maombi ya dunia. Na kama ulivyosikia wanawake wakisoma, wamesoma habari za Palestina, habari za Israel, na sisi sio wageni, tunajua yanayotokea pande zile. Mungu na atusaidie tuzidi kuiombea dunia amani. Kipande cha pili tutaeleza kidogo kuhusu uongozi wa wanawake na huduma ambazo Mungu ametupa neema kuzifanya ndani na nje ya kanisa. Nianze kwa kusema jiografia ya nchi ya Palestina. Nchi ya Palestina ni eneo la kijiografia lililoko Mashariki ya Kati, likizingirwa na bahari ya Mediterania upande wa magharibi, Lebanon upande wa kaskazini, Jordan upande wa mashariki na Misri upande wa kusini. Jiografia ya Palestina ni tofauti, ikiwa na milima ya juu sana na mabonde ya chini sana, lakini na pia na ukanda wa pwani. Bonde la Ufa la Jordan linaunda mpaka wa mashariki wa Palestina. Bonde hili ni la kina na ni sehemu ya bonde la Ufa wa Afrika Mashariki. So unaweza ukawaza Afrika Mashariki hilo bonde linafika mpaka huko kwa wenzetu. So you can imagine how deep the bonde is. Lakini pia wana bahari ya chini sana ambayo inakadiriwa kuwa mita 430 chini ya usawa wa bahari, na hii ni bahari ya chumvi. Kwa walioweza, Mungu amewapa neema kufika huko, wanaifahamu bahari ya chumvi tukisema. Ukanda wa pwani wa Palestina wa Mediterania ni tambarare na ni nyembamba yenye fukwe za mchanga. Miji yao mikubwa Palestina ni Gaza na Tel Aviv, na yako kwenye ukanda wa pwani. Hali ya hewa ya Palestina ni ya Mediterania, ikiwa na majira ya joto, kiangazi na mvua, na majira ya baridi kama ambavyo Mungu ametupa sisi pia. Palestina ina mandhari nzuri ikiwa na tourist attraction nzuri, lakini pia wanasema ni wale tu ambao wana moyo wanaweza kufika Palestina wakaenjoy these tourist attractions. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni mashahidi, hizi nchi zimekuwa na migogoro ya miaka na miaka. Kama mlivyosikia historia hapo mwaka 1948 watu walianza kufukuzwa nyumbani kwao hivyo. So ni nchi nzuri, lakini pia kwenda inataka uwe na imani ya kuhamisha milima. Bwana Yesu asifiwe. Kisiasa na kiuchumi haziwezi kuwa vizuri kwa sababu kama upati nafasi ya kukaa nyumbani kwako ukapanga mkafanya mambo yenu, kimsingi mtayumba tu. Kwa hiyo sisi tumshukuru Mungu sana, tunayo tunu ya amani Tanzania. Hata kama kuna vitu haturidhiki, lakini ile tu watu kutulia na kuamua kukaa na kuvumiliana kama thimu inavyosema, swala la upendo ni swala la kuvumiliana. Sio kila kitu unaweza ukamkubalia mwenzako au wa imani ya tofauti au kiongozi au So tungeweza kuamua na sisi iwe nchi ambayo haikaliki pia, lakini kwa neema Mungu ametupa sisi, tumekaa tumetulia, tusione ni kitu cha kawaida, tunapaswa kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Hali ya Ukristo nchini Palestina. Ukristo una nafasi muhimu katika nchi hii, na nchi hii ilishuhudia maisha na mafundisho ya Yesu Kristo. Jumuiya ya kwanza za Kikristo za Wakristo zilistawi hapa, japo zilikabiliwa na mateso mengi, lakini zimeacha alama ya kudumu. Idadi ya Wakristo ni ndogo, it's about 2.3%. Dini nyingine ni asilimia 8.5, lakini na wasio na dini asilimia 2.1, lakini dini yenye watu wengi ni dini ya Kiislamu ina 49.4. Wakristo wamekuwa wakipungua. Kwa mfano hapo wanasema mwaka 2009 kulikuwa na Wakristo 50,000 plus, lakini mwaka 2014 kukawa na Wakristo 1300. So unaweza ukapata picha, yani kadiri siku zinavyoenda Wakristo wanapungua. Kwa hiyo wito wetu ni maombi. Tuombe kwa ajili ya kanisa, tuliombee kanisa la Mungu lizidi kukua, na tuombe sisi kuwa na imani ya kutetea imani yetu. Nafikiri hilo ndo la msingi sana. Inawezekana tukawa wengi, lakini pia yakizidi mateso kuikana imani ni rahisi. Bwana asifiwe. Tumuombe Mungu, tusimame kama watoto walivyosema hapa. Yesu ndio kila kitu. Ukimshika Yesu basi unaamini kila kitu na imani yako inakuwa imara ukiwa na Yesu na unapata amani. Kipengele cha pili, basi ngoja niongelee kidogo kuhusu huduma ambazo tumefanya sisi kama Umoja wa Wanawake ndani ya kanisa. Mafanikio. Wanawake wa kanisa hili, na nikisema wanawake namaanisha jinsia yote ya kike ndani humu inahusika kwenye haya ambayo ninasoma. Wanawake wamekuwa wakifanya huduma mbalimbali ndani na nje ya kanisa ili kujenga mwili wa Kristo. Ndani ya kanisa wanatumika kwenye nafasi mbalimbali, mfano za kichungaji. Tuna mama mchungaji wetu, Mama Theobald, lakini Restuta, lakini pia tuna mama mchungaji wetu mlezi, Mama Elizabeth Lubadanja, na watumishi wengine, kuna dada Stella, kuna watumishi wa Mungu wamekuwa wakituhudumia ndani humu, ndani ya kanisa. Lakini pia kuna vikundi vingi wanawake wametumika, vikundi vya kwaya, tunaona kuna kwaya upande huu, kuna Moms in Prayer, kuna shule ya Jumapili, hao watoto hawawezi kufanya bila kufundishwa, na wengi, asilimia kubwa ya walimu kule ni wanawake. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu kwa jinsi tofauti tofauti ndani ya kanisa. Nje ya kanisa, Umoja wa Wanawake tumefanikiwa kufanya yafuatayo. Tulifanya huduma ya kulipia matibabu na mahitaji muhimu kwa watoto wanaougua saratani walioko Muhimbili, na huduma hii tulifanya tukishirikiana na Moms in Prayer, na tuliweza kuclear bills za watu wengi, wamama wengi walikatazwa kuondoka hospitali kwa sababu wanadaiwa. Kwa hiyo wamekaa pale miaka mingi, you can imagine saratani sio kitu cha mchezo. Unakuta mtu amekaa hospitali miaka 7, miaka 10 hajawahi kurudi kwake. Na bado mtoto anaruhusiwa na bado hawaondoki kwa sababu wanadaiwa. Lakini Mungu alitupa neema, kanisa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam CCT pamoja na Moms in Prayer tuliweza kuclear bili zote na wale wamama walienda nyumbani. Si upige makofi umshangilie Mungu. Sio kitu cha mchezo. Hii usikie tu kwa jirani, ikikukuta ndo utaelewa naongea kitu gani. Bwana asifiwe. Namba 2, tulifanya semina kwa vijana wa mwaka wa mwisho hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa CCT, lakini pamoja na vijana wengine wanaosoma chuo hiki. Na mada ilikuwa maisha baada ya chuo. Na wanafunzi walifurahi sana wale ambao tuliwafanyia hii semina, na wakatuasa hichi kitu tulichokifanya ni cha muhimu sana, na wanatamani tufanye hivyo kwa wadogo zao ambao wanaendelea kusoma. Lakini pia tulitembelea kituo cha wazee kilichopo Kigamboni, na tukaweza kuwakatia wazee wale wanaishi pale, hakuna mtu wa kuangalia tena, ni kama wametelekezwa tu. Lakini Mungu alitupa neema, wakina mama wako wazee 22. Tuliweza kuwakatia bima ya afya. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo wale wazee, yani wewe ukijiona hapo unaweza ukafikiri hautumiki, lakini unatumika. Bwana asifiwe. Saa yote ukinyoosha mkono wako ukitoa sadaka, hiyo sadaka kuna mahali inaenda na inagusa maisha ya watu kwa sifa na utukufu wa Kristo. Haleluya. Amen.
Lakini pia kwa kushirikiana na kamati ya uinjilisti tulihudumu katika University Mission ya mwaka jana mwezi wa 11, lakini pia tuliandaa semina ya wazazi kwa kushirikiana na Umoja wa Wanaume ambayo ilifanyika mwezi wa pili mwaka huu, na semina hiyo ilikuwa inahusu wazazi na walezi, na mada zilizofundishwa ilikuwa ni mada ya familia na malezi katika zama za utandawazi, mada ya mental health na msaada wa kisheria. Sisi ni mashahidi, watu wanashindwa kupata haki zao kwa sababu wengine tu hawajui sheria inasema nini kumtetea, au hajui atapata wapi msaada wa kisheria. Na watu walibarikiwa sana, na wengine walitamani wale watu waendelee, lakini muda ulitubana. Kwa kushirikiana pia na fellowship tuliandaa mkesha wa maombi kuombea mambo mbalimbali, lakini kwa uzito wa pekee tuliamua sisi kama wanawake wa kanisa hili kuombea kwa uzito uzao wetu wa kiume au wanaume wetu, ili wabaki kwenye nafasi zao za mamlaka na watambue kuwa wao ni chanzo cha uzao duniani kama Mungu alivyowakusudia tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Nikisema hivi naeleweka? Yani dunia, yani kuna jinsi nafikiri tulikuwa tuna lengo zuri, lakini nafikiri kuna mahali tulijisahau. Yani dunia yote ikaweka shift kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo kila kitu ni msichana, scholarship unasikia za wasichana, kazi zinatangazwa tunataka wasichana, sijui tunataka wasichana. Kwa hiyo watoto wa kike wakawa kama wamepotea hivi, yani hawajui yani ramani iko wapi, afu anakatishwa tamaa yani. So this hiyo ina impact kubwa sana, na nafikiri kuna mahali tutafika tutaanza kutetea wanaume kama tulivyoanza wanawake kwa nguvu. Lakini kwa sasa hivi nyie ni mashahidi, mnaona dunia inakoelekea. Watoto wetu wa kiume wanakata tamaa, maisha ni magumu, wanakutana tu na watu huko duniani wanamwambia maisha ni marahisi kiasi hichi, anaamua kuuza utu wake na yeye anaamua kuwa mwanamke, anajisikia kuolewa. Huo sio mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So sisi tuliamua kama kanisa kuelekeza maombi kabisa ya nguvu kwa ajili ya uzao wetu wa kiume na wanaume, kwa sababu hawa wababa wakiamua kuacha kuwa wababa, dunia haipo. Tusidanganyane wakina mama. Bwana asifiwe. Haitakuwepo tu. Sasa uzao utatoa wapi? Eti mama anakaa na mama mwenzie, kweli jamani, asi machukizo mbele za Mungu. Na baba anakaa na baba mwenzake, and so what? Yaani Mungu alikuwa mjinga kuumba mwanamke na mwanaume? Bwana asifiwe. Amen. Kipekee kabisa tunapenda kuwashukuru Wakristo wote kwa jinsi mnavyojitoa kwa hali na mali kufanikisha huduma hizi, na ni maombi yetu mbele za Mungu sadaka zenu zikawe ukumbusho mbele zake. Wakati wowote wa uhitaji ulionao, Bwana akumbuke sadaka yako madhabahuni pake au popote ambapo umegusa maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Zitakuwa ukumbusho tu. Kama unasoma Biblia unakumbuka sadaka ya Dorcas, unakumbuka za Kornelio, unakumbuka na watu wengine wengine tu. Yaani sadaka tu inamrudisha mtu kwenye uhai. Sadaka inaweza ikakuhamishia kifo. Ezekia alikumbusha tu Mungu unakumbuka, akaongezewa miaka 15. Kwa hiyo kumbe sadaka yako inaweza hata ikamfanya Mungu asikuondoe kabla ya wakati, hata kama umemkosea sana. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo sadaka ina nguvu. Kwa hiyo wakati wote ukisikia kutoa, toa ukimaanisha, yani usitoe kwa mazoea na ukaingiza tu mfukoni na mikono na yenyewe iko kama ina scan, yani inajua noti ya 10,000, noti ya 5,000, noti ya 1,000. Ukitoa hivi inatoka ya buku, yani ya 10,000 inabaki. So tusifanye kwa mazoea kumtolea Mungu. Sadaka ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Amen. Changamoto. Changamoto sisi Umoja wa Wanawake hapa chuo kikuu, kwa kweli sisi tuna changamoto moja tu. Nani anaweza kutuambia changamoto yenyewe? Naomba niiseme mwenyewe. Changamoto tulionayo sisi ni moja tu. Huduma zetu zote zimekuwa zikitegemea sadaka. Sadaka zenu. Sasa siku mkigoma kutoa ina maana hamna huduma au? Kwa hiyo hiyo sisi kwetu tunaiona kama changamoto, kama Umoja wa Wanawake, kwamba Mungu atusaidie kutokana na mifumo iliyoko ndani ya kanisa tuone jinsi tunaweza tukapata chanzo cha kudumu cha kufanya, cha kuraise mapato ili tufanye huduma kwa amani na kwa ukamilifu. Yaani Mungu anasema Something that is not done well is not done at all. Yaani kwa hiyo tukimtumikia Mungu kwa ulegevu, Mungu hapendi. Au nusu nusu tunafanya, mara tumeacha, mara tumeishiwa, mara hatufanyi tena, mara hatuna sadaka. Na Mungu hapendi. Lakini tukifanya, tukiamua sasa tunamtumikia Mungu, tutumike, tumaanishe. Bwana asifiwe. Na ndipo tutakapoona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kumalizia, naomba basi nieleze maelekezo ya sadaka ya leo. Sadaka ya leo jamani, leo katibu. Naamini mmesikia matangazo ya sadaka. Leo kutakuwa na sadaka ya mfuko wa Umoja wa Wanawake. Hiyo sadaka hiyo, sikiliza sasa tunachotaka kufanya ili wakati unakuja kutoa usije tu yani ukaingiza ili ikatoka buku. Hebu ingiza mkononi, mfuko mkononi, alafu mkono mfukoni, alafu uamue kutoa zile ambazo ujisikiagi sana kuzileta huku. Alafu zilete kwa sababu unakwenda kupata baraka kwa kufanya yafuatayo. Sikiliza huduma si ambayo tumeamua kuipeleka sadaka yetu mwaka huu. Tumepata taarifa rasmi zilizothibitishwa na mamlaka kuwa kuna wanachuo wanaishi maisha hatarishi sana ya kukosa chakula na kulazimika hata kula ukoko na makombo kwenye kafeteria za wanafunzi hapa hapa chuo. Lakini mimi pamoja na kwamba hiyo taarifa tumeipata kwa mamlaka ya huduma za wanafunzi, mimi mwenyewe ni shahidi, mimi mwenyewe ni mwalimu, na mimi mwenyewe nimewakuta wanafunzi kwenye foleni ya ukoko, na wengine nawafundisha na wajua, na walivyoniona wakaona aibu, wakatamani wakimbie, lakini njaa inauma, inabidi asubiri apewe ukoko. Sijui wanauziwaga 200 maskini, wala sio ukoko wenyewe hawapewi bure. Sasa nikwambie, wanauziwa hata ukoko wenyewe, sijui 200 200, sijui 500 ndio wapewe ukoko wale, au makombo makombo yale yamebaki wanayarundika. So mwaka huu sisi tumeamua hii sadaka utakayotoa tutaielekeza huko, kwa sababu tuna mtu anayeshughulikia ofisi ya wanafunzi, Dean of Students, Madam Paulina, may you please stand up? Amen. Huyu ndio bosi wa wanafunzi. Sisi kwa mamlaka ambayo tumeipata rasmi, tulitamani kufanya hii huduma siku nyingi, lakini tukakatishwa tamaa. Oh, wanafunzi ni waongo, watawadanganya, wanawadanganya, wana shida. Lakini mamlaka ikithibitisha huyu ana shida, anayo shida. Bwana asifiwe. Sio wote, lakini wapo ambao kweli anakuja hata ofisini kwako unaona huyu mtoto anatamani kuzimia. Saa nyingine inabidi umpe tu hela akale kwanza. Kumbe hata sio kwamba ana akili. Wengine wanafeli sio kwamba ana akili. Ajala. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sisi tutaamua kufanya huduma hiyo, lakini namba 2 tutawasaidia pia mabinti wetu wa kike ambao hawana uwezo wa kununua taulo zao za kujikimu, za nini? Hivyo hivyo. Yani haya sasa sisi tunaona sisi haya sio mahitaji ya muhimu, ni mahitaji ya lazima. Huwezi kuishi bila kula, huwezi kuishi bila hiyo. Mungu ndo ameamua watoto wa kike wawage hivyo. Hiyo hamna option kusema mimi bana sitaki, wasihangaiki basi. Haiwezekani tu, itabidi utafute jinsi nzuri ya kujistiri. Na hapa ni mahali pa wasomi, hawezi tena kuishi kama alivyokuwa anaishi kijijini. Yaani kuna jinsi tu atasikia aibu akikaa na wenzake kwenye mabweni huko. So sisi tunatamani tuwasaidie wanafunzi hawa kwa kuwanunulia hizo za kuwasaidia watoto wetu. Na sisi ndo wazazi wao hapa, na Mungu hajatuweka chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa bahati mbaya. Tusije tukaondoka tukadaiwa. Huko mbinguni hamna maswali ya ulikuwa una nyumba ngapi, ulikuwa una shilingi ngapi, ulikuwa bosi wapi, wewe ulikuwa waziri wewe, ulikuwa hamnaga hayo maswali. Mbinguni kuna maswali marahisi. Nilikuwa na njaa hukunipa chakula, nilikuwa uchi hukunivisha, nilikuwa nimefungwa ukuja, nilikuwa afu tutashindwa kuyajibu, ni marahisi. Sio ulivaa dhahabu kiasi gani. Yaani mimi nilivyokupa utajiri, mimi Mungu nilientrust huo utajiri kwako ili usaidie ambao hawana. Lakini we have been so selfish kiasi kwamba ukiwa tajiri unajifungia na watoto wako na kila kitu chenu. Yaani hata kama jirani hapo the next door anakufa, nobody cares. Ndio maisha ambayo tumefikia. Hebu Mungu aturudishe. Bwana asifiwe. Tukiondoka hapa maswali ni marahisi. Lakini yatakosa majibu kabisa. Tutasapu, sijui tutadisco mbinguni, mimi sijui. Kwa kumalizia, Dastela namaliza.
Kwa kumalizia kabisa, hiyo tuna theme mbili. Tuna theme hiyo ya maombi ya dunia wa Efeso 4:1-7 ambayo inasema upendo na kuvumilia. Jamani, upendo na kuvumiliana. Hata mama hapa aliyekuja kuhubiri, mimi sitaki ku preempt. Ila naomba nimwachie hii mada, anaiweza vizuri, naomba nisiseme chochote. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa nataka nikumbushe kanisa, Mungu anatuambia kwamba upendo unastiri wingi wa dhambi zetu. Yaani tukiwa kweli tuna upendo, tumeamua kweli kupendana na kutendeana mambo mema, dhambi zetu nyingi Mungu anazifuta kwa sababu ya upendo. Sijui umeshawahi kuwaza hichi? Yaani wakati unamchukia jirani yako ujue kwamba na dhambi zako hazifutuagi tu. Lakini kadiri unavyopenda watu, unataka watu yawatokee mema, unataka watu wabarikiwe, hutaki kuona mtu ana shida. Yaani mwenzako akiwa na shida na wewe unasikia ni ya kwako, lakini Bwana asifiwe. Kadiri unavyo exercise upendo, dhambi zako zinafutwa. Sasa ni juu yako uamue zisifutwe au zifutwe, hiyo inabaki kwa kila mtu. Naomba hapa kwa kifupi sana, tuna zawadi ya kanisa ni Waefeso. Hii ni ya wazo kuu la Wapalestina wanawake, Waefeso 4:1-7 ambayo ni upendo. Lakini sisi wamama wanawake wa chuo kikuu tumetamani na hii wa Korinto 1:16 mpaka 16 13. Hii sasa ndio ile ya wanaume wetu wale wa baba, sisi tunatamani tuwaombe. Inasema hivi: kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Mungu ndivyo anavyotaka wanaume wawe hivi. Na kwa hili tu, kwa ruhusa ya mchungaji, naomba nimkabidhi baba mmoja tu hichi kwa kuwakilisha, lakini kila baba atapata na kila mwanamke atapata kinachomhusu yeye. Hichi tumewatengenezea, wanajua wale watu wetu wa protocol, wanajua nani watampa nini na nani atapewa nini. Naomba mchungaji nimuite tu mwenyekiti wa umoja wa wanaume aje anisaidie kupokea hichi. Injinia Mwambona, popote ulipo tafadhali. Barikiwe na Bwana babangu. Na hichi naomba katibu wa kanisa, tunaomba ukipokee kwa ajili ya kanisa zima na watu wote watapata ujumbe huu na Bwana atatukuzwa. Amen. Amen. Naomba nimalizie. Naomba kutoa shukurani kwa mchungaji wetu, mchungaji Restuta, kipekee kabisa kama overseer wa kanisa. Lakini pia tuna mama yetu mlezi, Mama Elizabeth Lubadanja, tunamshukuru sana kwa kutulea na kututunza kama wanawake katika kanisa. Mama mwinjilisti, katibu na Stella. Tunaomba hao watu watano tunawapa kitu tu kama ishara ya kuonyesha kwamba tunathamini mchango wao, tumefurahi wametutunza, wanatukuza kama wanawake ndani ya kanisa, na tunaamini tunaweza na tunaamua kumtumikia Mungu kwa mali zetu, na tunafanya na tunaona Mungu akiinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba hivyo vizawadi vyetu. Ninamuomba zawadi ya kwanza inakwenda kwa mchungaji Mama Restuta Theobald. Lakini zawadi ya pili tunaomba tumkabidhi mama yetu mlezi, Mama Elizabeth Lubadanja. Kama yupo tafadhali, kama hayupo tunaomba mwakilishi. Watatu tunamuomba mama mwinjilisti wetu. Wanne tunamuomba katibu wetu. Na watano atapewa dada Stella. Bwana asifiwe. Geukeni tu hivi muwape. Dada Stella, tunaomba ukachukue cha kwako. Amen. Amen. Hiyo ni kumbukumbu tu, ukisoma hapo utaelewa kwa nini tumekupa. Dia Elizabeth Lubadanja, usije ukampa Stella. Soma jina kabla hujakabidhi tafadhali. Mungu awabariki sana kanisa. Dada Elizabeth Lubadanja, ulivyopendeza, hebu njoo huku tukuone. Tunakushukuru sana kwa kutulea ndani ya kanisa mama yetu. Mungu akubariki sana. Amen. Kingine cha mwisho jamani, sisi Sisi yani wakina mama wakiamuaga kushikia ishu yao, yani wanaishikia. Tukitoka hapa tunakula na kunywa. Yani kuna watu tu wamesema haiwezekani leo tukaondoka hapa, hatujafurahi, hatujala, tunawakaribisha wote, wanawake, wanaume, watoto, kila mtu akijisikia kuja ukumbi pale chini kuna kila kitu unachokitamani isipokuwa pombe. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tunapenda kuwashukuru akina mama kwa kazi nzuri mnayofanya, lakini tukisaidiwa pia na wababa, si ndio? Mama mbele, baba, si ndio? Lazima wawepo. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa huduma inayoendelea ya kanisa, na abariki watoto wetu, abariki kazi yetu, ili kazi tunayoifanya tunaenda mbali kuwagusa wale ambao ni wahitaji. Hilo ndiyo mission ya Mungu kila wakati anayosema. Wamama, mwenyekiti na viongozi wote, basi Mungu awabariki kwa huduma mnayoitoa. Bwana awabariki. Matatu matakatifu ya kuwashukuru, lakini pia tumepokea zawadi kwa mioyo ya shukrani.
Tutaingia katika maombi na maombezi kama yalivyo hapo. Muombaji wa kwanza mpaka wa 9, ninaomba msogee mbele, na baada ya maombi hayo tutakuwa na maombi ya kuomba kwa ajili ya familia. Ataomba Mama Beatrice Omari kuombea vijana na watoto, ataomba Sara Mgaya, na taifa ataomba mhubiri wetu, na kanisa ataomba mchungaji. Karibuni.
Tukiwa tumekusanywa katika umoja wa Roho Mtakatifu, sasa tunaomba kwa ajili ya wanawake kila mahali, kwa ajili ya ulimwengu na kwa ajili ya wale wanaohitaji. Baada ya kila ombi nitakaposema utuongoze katika maisha yanayostahili wito, unaalikwa kujibu sikia maombi yetu.
Sikia maombi yetu.
Mungu wa haki, utubariki na utufanye mashahidi wa amani na haki. Fungua macho yetu ili tuweze kuona mambo kama wewe. Utulinde dhidi ya aina zote za vurugu, maudhi na kulipiza kisasi. Tunawaombea hasa wanawake wanaonyimwa elimu na haki nyingine za msingi. Tunawaombea wanawake wanaonyanyaswa na kudhulumiwa. Tunaomba kwamba makanisa yetu pamoja na serikali zetu zitaunda maeneo salama kwa wanawake. Tusaidie kupaza sauti zetu na kutumia vipawa na vipaji vyetu kuwasaidia wengine. Utuongoze katika maisha yanayostahili wito wetu.
Sikia maombi yetu.
Mungu mkombozi ambaye kama mtoto aliyelazimika kukimbia mauaji huko Bethlehemu, unajua hali mbaya ya wakimbizi na waliohamishwa, basi nasi na utusaidie katika nyakati hizi za giza na ngumu, kuwaongoza na kuwalinda wakimbizi na watu waliokimbia makazi yao, walete kwenye maeneo ya usalama. Fungua mioyo ya wale wanaopokea wakimbizi na uongoze matendo ya viongozi wa kisiasa ili mahitaji yote yatimizwe. Utuongoze katika maisha yanayostahili wito wetu.
Sikia maombi yetu.
Mungu mwamba wetu, umetufundisha kujenga maisha yetu juu yako. Tunawaombea wale ambao hawana makazi. Tunaomba hasa pamoja na familia za Palestina ambao hawana makazi. Familia hizi Mungu uziangalie kwa upendo, usiwache. Utuongoze katika maisha yanayostahili wito wetu.
Sikia maombi yetu.
Mungu wa amani, tunaomba uweze kupata suluhisho na haki ili watu wako wapate amani. Tunauombea mji wa Yerusalemu, Mji mtakatifu wa dini za Kikristo, Uyahudi na Uislamu. Tunaomba kwa ajili ya usawa, uhuru wa dini, uhuru wa kutembea na uhuru wa kujieleza. Utufundishe kama Wakristo kufuata njia ya Yesu. Tushiriki upendo na wakaaji wote wa nchi. Utuongoze katika maisha yanayostahili wito wetu.
Sikia maombi yetu.
Mungu mponyaji na Roho wa kudumisha, tunaombea wale wote walio wagonjwa, wanaotengeneza chanjo. Tunaombea wote walio wagonjwa, wanaokufa na wanaoomboleza. Tunaombea wanasayansi na madaktari wanaotengeneza chanjo na matibabu ya virusi vya COVID-19 na magonjwa mengine. Tunapopotea na kuchoka, tuimarishe. Ufufue matawi yetu makavu ili yatoe matunda mazuri tena. Utupe maisha mapya na tumaini la ufufuo. Utuongoze katika maisha yanayostahili wito wetu.
Sikia maombi yetu.
Mungu wa rehema, tumeharibu uumbaji wako mzuri bila uangalifu. Tumeharibu mazingira, mimea na wanyama na viumbe vya anga, ardhi na maji. Uharibifu wetu wa dunia umesababisha mzozo wa hali ya hewa. Tusaidie kuthamini na kupenda uumbaji wako. Tusaidie kutengeneza tulichoharibu. Utuongoze katika maisha yanayostahili wito wetu.
Sikia maombi yetu.
Mungu wa umoja, mtoto wako Yesu aliomba kwamba wanafunzi na wafuasi wako wawe kitu kimoja kama wewe ni mmoja. Utufundishe sisi watumishi wako kuwatendea wengine haki na upendo, ingawa tunaweza kusema, kuishi na kuomba tofauti. Libariki kanisa la kimataifa na ubariki wanawake waaminifu kila mahali wanaoshiriki habari njema zako na wengine. Utuongoze katika maisha yanayostahili wito wetu.
Sikia maombi yetu.
Mungu wetu, tunawezaje kukushukuru wewe, Mungu mwenye upendo? Tunajua kwamba baraka zetu zote zinatoka kwako. Usituweke mbali nawe. Utupe neema kulingana na kipimo cha zawadi ya Kikristo na ujaze mioyo yetu na furaha.
Karibu waombaji niliowataja, anayeomba kwa ajili ya familia, anayeomba kwa ajili ya vijana na watoto.
Tuombe. Mungu mtakatifu, katika uumbaji wako uliumba dunia, ukaleta mume na mke watawale na kuzaa na kuongezeka, ukabariki tuwe familia. Tunaomba Mungu tuliishi hilo agizo lako katika kulea na kuishi katika familia, hasa tukitilia maanani upendo na uvumilivu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umebariki kanisa hili, umetubariki kwa familia, umebariki wa baba, umebariki wa mama, na ukatujalia nyumba zetu zimejaa. Tunaomba Mungu uzidi kutupa upendo, na pale tunapoishi tujue kwamba sisi ni familia ndani ya Kristo. Tunaomba Mungu ubariki vipawa ulivyotupa, kila mmoja na kipawa tofauti. Umetuleta duniani kwa sababu tukavitumie katika familia zetu, tukajenge familia zetu, wakujue watoto wetu na vitukuu. Mungu uhimidiwe katika kila tunalolitenda chini ya nyumba zetu, nje ya nyumba zetu, kama familia ya Kristo. Tunaomba Mungu zidi kutubariki. Kila mmoja wetu ana maombi yake binafsi kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya wake zetu. Baba, ukasikie maombi yetu. Familia ziimarike, ziwe ndio mizizi katika kujenga taifa letu. Tunakuletea sifa na shukrani kwa ajili ya uumbaji wako na jinsi unavyozidi kututetea kila itwapo leo. Tazama hata siku hii ya leo umetubariki tujumuike kama familia tukiongozwa na kiongozi mwingine mkuu katika familia ambaye ni mwanamke. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba uzidi kutuimarisha, tusisahau wajibu wetu, kwani kila mtu alipotoka kwako amekuja kwa makusudi maalum. Jina lako lihimidiwe Na wewe ndiwe utukuzwe ukaonekane. Sio sisi katika majina yetu, sio sisi katika vyeo vyetu, sio sisi katika nafasi zetu, ila wewe ukatukuzwe na jina lako lihimidiwe. Kila inapoitwa familia, isiwe tu familia ya baba na mama na watoto, bali ni familia katika upana wake. Tunalihimidi jina lako tukizidi kuomba baraka na heshima zote na upendo zinatoka kwako, tukiamini unazidi kutulea hata mchana huu utatuunganisha kama familia, kila anayetuona apate baraka yako. Tunaomba haya katika jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Jehova Mungu, tunalibariki jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako ambazo ni mpya kila siku. Uaminifu wako ni wa milele. Heshima ni zako na utukufu ni wako peke yako. Mungu unayetupenda, unayetupa vitu kwa wakati na kwa majira unayotaka wenyewe. Wewe Mungu ndio uliotupa vijana ambao wapo katika kizazi hiki. Ulijua majira na wakati utakaopitia sisi kama wazazi, sisi kama walezi, kwamba tutalea vijana katika kipindi hiki cha utandawazi. Ni wewe Mungu unayejua mioyo yao, maana Biblia inasema kwamba unachunguza mioyo. Asante Yesu kwa sababu unafahamu mioyo ya vijana wetu wa kike na wa kiume. Wana mambo mengi katika mioyo yao, lakini kusudi lako Yesu ndilo litakalosimama. Tunaziweka future zao mikononi mwako e Bwana. Ninaamini kuna mahali ambapo umekusudia kuwapeleka. Unapowapeleka katika vyuo, unategemea wafanye kazi fulani, unaijua e Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunawakabidhi mikononi mwako e Mungu. Wana mambo mengi, wanafikiria vitu vingi. Kuna wengine hawajui waende chuo au waendelee na sekondari, lakini Mungu unayejua mwisho wao, ufanye maamuzi ndani yao. Kuna wazazi wanakaa na vijana wa kike na wa kiume, hawajui wafanye nini juu ya watoto wao. Wasaidie Bwana kuwapa mambo ya muhimu katika akili zao, waweze kuamua kwa busara. Katika jina la Yesu tunawakabidhi vijana wetu sawa sawa na neno lako katika Mhubiri ile sura ya 12. Unasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja zile siku zilizo mbaya. Kuna siku mbaya ambazo ziko mbele yao, na ndio maana umewaalati mapema kwamba wakukumbuke Mungu. Tunaomba roho ya uchaji ndani yao, wasaidie kukujua wewe Mungu wa kweli. Fungua akili zao waweze kuelewa na maandiko, wakupende wewe Mungu wa kweli, wakurudie wewe Bwana peke yako. Wasaidie kukujua wewe Mungu. Wakikujua wewe taifa limepona. Wakikujua wewe Mungu, ulezi kwa wazazi wao umewasaidia. Wakikujua wewe Mungu watafanya yale yanayokupendeza. Wasaidie kutulia miguuni kwako, kujifunza kwako, kujua kutoka kwako. Ninakataa zile hali za kuwa na miemko mbalimbali ya kuwasaidia ya kuwapelekea kuwa na tamaa mbaya, za kupenda maisha ya ajabu. Katika jina la Yesu ninazima ndani yao. E Mungu, ukawaepushe na kila hila na mpango wa adui katika akili zao. Wasaidie Bwana kutumia hata mitandao ya kijamii katika hekima yako. Wasaidie Mungu kuchuja kipi cha kufanya na nini cha kufanya kwa wakati gani, waukomboe wakati. Asante Mungu kwa sababu unasema vijana wana nguvu nyingi nao wamemshinda shetani. Ndivyo Mungu tunavyotabiri mema juu ya vijana wetu wa kike na wa kiume kwamba wana nguvu nyingi nao wamemshinda shetani. Asante kwa sababu watakuwa ni vijana wema katika taifa letu la Tanzania, katika kanisa na katika ulimwengu mzima. Heshima na utukufu ni vyako. Tunakuamini Mungu unatenda zaidi ya yale tuliyoyaomba kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuleta taifa letu la Tanzania mikononi mwako ye Bwana. Taifa letu umeweka viongozi, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na wasaidizi wao ye Bwana, na hata Mungu wa wabunge. Tunakusihi Mungu wa mbinguni uwape hekima ya kuongoza ili nchi yetu iwe na amani Bwana. Tuishi katika amani, tusipatwe na mabaya, mabaya ya njaa, mafuriko, vimbunga, ajali, Matetemeko e Bwana. Tunakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, hata kwa ajili ya mipaka yetu ya Tanzania, usiruhusu chochote kilicho kiovu Baba kiingie katika nchi yetu na kutuharibu. Tunaomba Mungu toba kwa ajili ya Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya lango la kuingia katika Tanzania Mungu. Tunaomba kwa ajili ya lango la kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Tunaomba hata kwa ajili ya hali ya hewa e Bwana. Tunakusihi Mungu wetu usituache. Kipekee Mungu tunaleta uchaguzi wa serikali za mitaa mfalme ambazo zitaanza hivi karibuni mfalme wa amani. Kawape watu wako hofu ya kuchagua yule mtu ambaye umemweka wewe e Bwana. Wasichague kwa kuangalia sura mfalme wa amani, wala uweza wa mtu mfalme, bali yule ambaye umemkusudia kumweka katika hiyo nafasi. Tazama Mungu, umesema katika neno lako la Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nitasamehe kutoka mbinguni. Samehe uovu wa Tanzania, samehe kila kitu ambacho tumefanya e Bwana. Samehe hali ya mauaji Tanzania, samehe hali ya kutoa mimba na kutupa watoto, samehe hali ya ushoga ambayo imeingia katika nchi ya Bwana, samehe juu ya madawa ya kulevya. Mungu turehemu, maana Baba umesema kwamba tutubu ili zije nyakati za kuburudika kwa kwako kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa niaba ya nchi tumesimama kama kanisa mfalme, turehemu Baba wa mbinguni. Umesema hata katika Yoeli, nirudieni mimi nami nitawarudia. Tumerudie Bwana, tunakuomba na wewe turudie, utusamehe na kutuinua tena kama Watanzania. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeweka hayo machache mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kulikomboa kanisa lako na kutupatia mahali ambapo tunaweza kuabudu na kukusifu wewe. Asante Mungu, tunaomba kwa ajili ya huduma zinazoendelea kwenye kanisa lako takatifu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wanaoliongoza kanisa lako. Tunakushukuru Mungu kwa wazee wa kanisa. Tunakushukuru hata kutupatia mahali hapa kwa umoja, tunavyoabudu kwa umoja, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ndio sisi wenyewe ambao tunakuabudu na kukutukuza wewe. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu, unatukumbusha mambo mengi kuendelea kuja mbele zako. Tusamehe mahali ambapo Mungu hatujatimiza wajibu wetu, na zaidi ya yote tuendelee kukutafuta kwa bidii. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu katika mambo yote. Tunaomba kwa ajili ya huduma zinazoendelea katika kanisa letu la Umoja. Tunaomba Mungu ukawasaidie viongozi na mipango mizima ambayo tulio nayo. Tunaomba ukaibariki, tunaomba ukaitakase inapokwenda kufanyika ikapata kibali mbele zako. Asante Roho Mtakatifu, uendelee kutuatamia, tuendelee kutafuta kila wakati. Asante Mungu kwa sababu utaendelea kuwa mchungaji mwema, na kwa hakika hatutapungukiwa na chochote. Wewe ni Mungu unayetutafuta kutoka mbali kutuleta karibu na wewe. Asante Bwana Yesu kwa sababu ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utatukumbusha kila siku kuja mbele zako kwa shukrani. Tumekuomba hayo Mungu, tukiamini ni wewe utaendelea kulichunga kanisa lako. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Hapa ni networking. Kanisani ni kisehemu ambayo unatoka ukienda. Nakumbukaga mchungaji Ananja alisema ndio unaenda kutoa stress zako. Unakutana na watu wanaokupa amani, wanakupa maneno ya kukutia moyo. Kwa hiyo jamani, ninamkaribisha dada yangu hapa ambaye ni Dean of Student. Tumemuelezea sana, mwenyekiti amemuelezea sana ibadani. Jamani, tunatamani wanawake kama sisi ni walezi wa watoto wetu tukaguswe. Kwa hiyo tunamuomba aelezee kwa yeyote ambaye ataguswa. Tumefikiria tuifanye hii kazi kwa muda wa miezi miwili kwa sababu watu wanaanza semester ijayo wanaanza nadhani 2 weeks to come. Kwa hiyo kinachopatikana leo sadaka, kilichopatikana kilichobaki kwenye hii huduma tunaanza kuhudumia wanafunzi. Lakini kwa kuwahudumia wanafunzi nadhani hapa ataelezea Pauline, tutaongeza waumini kwenye kanisa letu. Kwa sababu ukimhudumia atakuja kusali, atakuja kuomba, ataokoka, atamtumikia Mungu. Sadaka yako haitakuwa tupu. Tunaelewana wamama? Msituchoke Naomba aelezee, nadhani kuna watu ambao walimsikiliza last week, lakini aelezee. Na ukiguswa, kuna form tumeandaa, tutakupa ukaiombee, ukatafakari, kama unaweza ukaijaza leo ukaturudishia. Amina. Alafu tuendelee na kazi ya Bwana. Amina. Na baada ya hapo tunatamani jamani, wanawake wote na wachungaji wetu na walezi wetu tuwe na picha. Tumeandaa bana pale, tutapiga picha ya pamoja na tutaiweka kama kumbukumbu yetu na kurusha, na leo tuone ni sikukuu yetu. Amina. Tusiwe na haraka sana jamani, leo ndo sikukuu yetu. Kidogo tunajitahidi tumalize vitu haraka haraka, lakini muhimu ni picha kumbukumbu. Kama mnavyojua digitali sasa hivi jamani, kila kitu ni picha. Akimaliza hapo tutaita wachungaji, tutakata keki, tutakula pamoja champagne, alafu tutapiga picha. Amina. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Asante. Jamani, mimi nilishatambulishwa tena kanisani. Naitwa Paulina. Paulina Mabuga, ni mshauri wa wanafunzi. Lakini sio niseme ni mwenyeji sana hapa kanisani. Nimekuwa mwanafunzi, nilivyomaliza wanafunzi nikaajiriwa hapa hapa chuoni. Kwa hiyo na zaidi ya miaka 20 naabudu katika hili kanisa. So napenda kwanza kuchukua fursa hii nishukuru uongozi wa kanisa, nimshukuru mama mchungaji, wazee wa kanisa, wamama wazuri kabisa walioandaa hafla hii. Asanteni sana. Nikianzaga kuongea hizi stories saa zingine wanashindwa kuongea kwa sababu ya hali halisi ambayo watoto wetu wanapitia. Takubaliana na wenzangu ambao tunafanya kazi chuoni au waliopita chuoni, naona kuna wanafunzi hapa na nawaona wamepita juzi juzi. Hali ya maisha sasa hivi imebadilika sana. Na issue nyingine ambayo ipo sasa hivi ni swala la mikopo. Wanafunzi wengi wamepata mkopo kidogo sana kulinganisha na jinsi ambavyo walitarajia. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunakutana na changamoto kubwa sana kwa wanafunzi, hasa katika swala la ada pamoja na chakula. Nikisema changamoto kubwa, mnielewe ni kubwa, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachukua wanafunzi kutoka mikoa yote ya Tanzania, lakini ndio chuo ambacho kinapokea wanafunzi wengi kutoka kwenye familia zote za level zote. Kuna wanafunzi wanao familia zenye uwezo wa juu, wengine wakati, lakini wengine wanakuwa kabisa hawana uwezo. Na mtu akishapata admission anaamini tu kwamba akifika chuo ni kama sekondari, kwamba kila kitu kitakwenda, atakula, atalala, ataoga. Lakini akifika pale anaanza kuambia bila kurejista hauwezi ukaendelea na masomo. Kwa hiyo tunakutana na hizo changamoto hasa kwa wale wanafunzi wanaotoka kwenye familia maskini. Lakini mwingine anaweza kuwa alikuwa atoke kwenye familia maskini, amepata changamoto wakati anaendelea na masomo. Labda alikuwa ameshasoma shule nzuri kabisa huko nyuma, mama alikuwa anamlipia, lakini bahati mbaya mama anafariki au anapoteza wazazi wote, hasa kwenye janga hili la corona, wazazi wengi walifariki. Na unakuta familia nyingine sasa zinashindwa kumsapoti huyo mwanafunzi. Wapendwa, ninapozungumzia hali ngumu ya maisha, nazungumzia ile hali ngumu kabisa. Mtoto wa kike hawezi akala mpaka anaenda kufanya kazi fulani. Kwa mfano, naweza kutoa mifano. Tuna mabinti walikuwa labda wanafagia barabara. Unajua kufanya usafi hapa Dar es Salaam wanafanya usiku. Unakuta ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza hawezi kumuomba mtu, anatafuta kazi ya kufanya usafi kwenye nini? Kwenye barabara. Kwa hiyo usiku anaenda Buguruni anasafisha barabara, apate 80,000 kwa mwezi, asubuhi aingie darasani. Unaweza kaona performance ya mtoto inaweza kuwa ngumu. Kuna wengine wanafanya biashara tofauti tofauti, siwezi nikazitaja zote, lakini wanajitahidi ili waweze kufanya nini? Kutoka huko waliko. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliamua kuandaa mwongozo ili kuweza kusaidia wanafunzi. Kilitengeneza guideline ambapo tunaweza kutafuta funds kutoka sehemu mbalimbali. Tunapata kwa watu ambao wanaweza kutuchangia, mashirika ya dini, watu binafsi. Na juzi nilivyokuwa naongea na kina mama, Roho Mtakatifu akaniambia niongee kwamba tuna hao wanafunzi ambao kweli wanahitaji huo msaada. Jamani, ninachoweza kuambia, utakapomchangia mwanafunzi na siku nikakutanisha naye, utakuwa umefanya kwa Bwana. Na wewe utaona kabisa umefanya kwa Bwana.
Tuna wanafunzi sasa hivi, wanafunzi ambao nilionao pale ofisini zaidi ya 120 au 200, lakini tumeweza kuwalipia wanafunzi 40. Hao wanafunzi 40 ni wale ambao tunawachuja. Unakuta anaweza kula leo akala baada ya asile kesho akala kesho kutwa. Anaweza kala leo, wanaita pasi ndefu. Kwa hiyo pasi ndefu ina maana kwamba akila chakula sasa hivi kama hivi tunavyokula, anaweza akala kesho. Na chakula chenyewe ndio kile tutoka nakizungumza. Wanakiita KF3. KF3 ni yani baada ya mtu ambaye wameshakula pale cafeteria, ule ukoko uliobaki unakusanywa, unawekwa kwenye ndoo, alafu unawekewa mchuzi, unaachwa kwanza ulainike, alafu wao wanaenda kule nyuma, wanaanza sasa kuchukua ule ukoko, unauzwa shilingi mia ngapi? 500. Hawapei bure kama alivyosema daktari. Wananunua kwa shilingi 500. Unaweza kukuta mwanafunzi hata shilingi 500 pia hawezi kuinunua, yani hana. Hawezi. Kwa hiyo hizo ndo kesi ambazo tunazizungumzia kwamba ukimpa yule mtoto shilingi 10,000, mimi kuna watoto nawasaidia, na watoto zaidi ya 6 mimi mwenyewe nawasaidia. Kuna binti nilimpa mwezi uliopita shilingi 10,000, alafu nikamuuliza juzi ananiambia na shilingi 3,000. I was surprised. Si umenielewa eh? Yaani mtu anaweza katumia shilingi 7,000 kwa mwezi? Yaani unaweza ukaimagine anywe maji hapo, afue, anue pad, anue sabuni na vitu vingine. Lakini ukimuuliza anafuaje, anakuambia yeye wenzake wakienda kufua kwenye zile, akuta mtu anafua, mimi napenda kusaidia kufua. Anamsaidia kufua ili aweze kufanya nini? Kupata sabuni ya kufua nguo zake. Lakini hao wanafunzi ukiwaona hawezi kusema kwa sababu sio kila mtu anaweza akamwambia shida zake. So mifano ni mingi, shida ni nyingi, lakini kwa neema ya Mungu mimi nilivyokuwa nazungumza leo pale nilisikia deni, nilisikia kulia kwa niaba ya wale wanafunzi, kwa sababu tutakapoambia kwamba kanisa limewakumbuka, nafikiri watatuombea na watamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo kina mama, kina baba, kina kaka, kina dada, tujue kwamba tunachoenda kufanya tunapanda mbegu. Na mbegu hizo baadaye zitakuja kufanya nini? Kuzaa matunda. Inawezekana ikawa sio kwetu, ikawa kwa watoto wetu au kwa wajukuu zetu. Nimekutana na dada mmoja amesema atajitolea kumsaidia mwanafunzi mmoja, namshukuru. Kitu chochote utakachoweza, chochote, yani nikisema chochote na maana ni chochote. Amesema kuhusu pads. Mwaka jana tuliomba msaada tukapata pad 24,000 na tulizigawa tukaziweka kwenye mabweni, wanafunzi wakawa wanaenda wanafanya nini? Wanachukua. Lakini kitu chochote unachoona kwamba tutampa kwa heshima huyo mwanafunzi, tutashukuru. Kikubwa kama ni chakula unaweza usimpe hela tukaipeleka cafeteria. Sasa hivi nilikuwa na wanafunzi 6 na walipia cafeteria pale Yombo. Kati ya hao wanafunzi 6, 4 ni walemavu, walikuwa ni walemavu kabisa, walikuwa hawajapata mkopo. Of course tumeapili 4 wamepata, lakini 4 wengine bado hawajapata. Kwa hiyo tulikuwa tunawalipia, kwa mfano tulikuwa tunamlipia shilingi 3,000. 3,000 haitoshi, lakini at least unajua kwamba aweze kufanya nini? Kuendelea. Nazungumzia wale watoto ambao wanatoka huko nyumbani wanasomeshwa na TASAF. Yaani mama yake naye anakuwa sponsored na TASAF. Nazungumzia mtoto ambaye ametoka Mwanza, amepewa shilingi 20,000 tangu first semester. Unampigia baba anakuambia si nilimpa shilingi 20,000. Ndio binti naye mzungumzia. Namzungumzia mtoto wa kiume ambaye babake alimwambia yeye ni mwanaume nenda kapambane. Kwa hiyo aliondoka kule kaja na malori, amefika chuoni hajui ataendelea vipi. Hao ndio wanafunzi ninao wazungumzia. Kwa kifupi ni kwamba utaratibu, chuo kina utaratibu wa kuidentify, tuna utaratibu wa kuwahoji, tuna utaratibu wa kuverify mpaka wanakotoka. Kwa hiyo ina maana kwamba kile utakachokuwa umechangia una uhakika kwamba tutampa muhitaji kabisa ambaye anahusika. Kwa hiyo kwa kifupi nafikiri wakina mama wenzangu wapendwa, ndio hivyo nilivyotaka kuongezea. Asante kwa kunisikiliza. Jamani, mwenyekiti ananiambia wametengeneza form imeandikwa CCT Chaplains University of Dar es Salaam, mmoja wa wanawake, changizo kwa ajili ya chakula cha wanafunzi. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye ameguswa kwa namna nilivyoeleza, sio lazima utoe kiasi kikubwa sana. Kama ulivyoona nimetaja binti ninayemsomesha nilisema anaitwa Angela, ambaye sasa hivi mjomba wake anamwambia rudi nyumbani Ili akaolewe. Anasomeshwa na bibi yake ambaye ana miaka 83. Kanisa la Kiluteri la Kiinjili Usangi ndio lilimleta chuo. Si unaweza kupata hiyo ilivyo. Ni MKKT, tunasali naye hapa. Na ukimuona ni binti mrembo, wala huwezi kujua kama nayo tatizo, lakini kutana naye katika harakati za kutaka atafute sehemu ya kukaa, kwa sababu akirudi nyumbani wajomba wanataka aolewe, babake hamfahamu wala mamake hajui sehemu alipo. Kwa hiyo ndio watu ambao tunawazungumzia. Kwa hiyo ukimpa shilingi 20,000 huyu binti, utakuwa umemsaidia kiasi kikubwa. Ukajitahidi kumpa 50,000, utakuwa umeokoa maisha yake kwa kiasi kikubwa. Binti huyu mimi namlipia 3,000 kila siku chakula. Ni hela ndogo sana, si ndio eh? Lakini anakuambia madam, nakushukuru. Na sasa hivi yuko anaamini kabisa kwamba ataendelea. Tumemlipia ada lakini hatujalipa accommodation na hatujui atakula nini semester ijayo. Nimetoa mfano kwa sababu tuna wanafunzi wengi wa namna hiyo ambao watu kama mnaweza kuguswa tutawasaidia. Lakini pia tuna wanafunzi ambao ni wa kwetu tunasali nao, si ndio eh? Tunasali nao. Kwa hiyo tulikuwa tunasema na mwenyekiti kwamba tuta identify wale wa kwetu pia, kama mtaguswa hata ambao sio wa kwetu, kwa sababu kuna wengine hawana dini, wengine ni Waislamu, wengine wa madhehebu mengine. Tukawakaribisha kwa namna moja au nyingine, wakajua kwamba waliowasaidia ni Wakristo wa CCT. Naamini Mungu atatubariki. Asante.
Tunashukuru. Tunakushukuru sana sana sana. Bila shaka wamama wataguswa, na kwa kweli ubarikiwe sana, kwa sababu hata kwa kutuambia tu ni sadaka kubwa sana kwa Mungu, kwa sababu yamkini wengi tunaingia na kutoka na kuwaona hatuelewi. Amina. Na tumezungukwa na vijana wengi, kuna wengine hata wamemaliza chuo waka around na sisi na hawana mishahara kabisa, ila wanamtumikia Mungu na wanamwamini Mungu. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tuguse hawa watoto wetu. Kwa hiyo kwa kuanza, kama utaguswa, kuna fomu unaweza ukaijaza leo au usijaze hata leo, ukaenda nayo then utairudisha. Amina. Nadhani ishe hivyo tu, mtu atanyanyuka. Nimeambiwa nisambaze, nitasambaza kila, nitakuwa napita kwenye meza, ukinyanyua nitachukua na nani. Amina.
Jamani, hilo lililosemwa limesemwa kwa ukubwa wake na limesemwa na mamlaka ya chuo. Huyu ndio anajua welfare ya wanafunzi wote walioko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wako chini yake na anajua wanachopitia. Ila sisi ambao ni walimu pia tunajua kwa sehemu, kwa sababu na sisi tunaingia madarasani na wale watoto wanatuamini, wanatufuata, wanatueleza maisha yao na magumu wanayopitia. Inatia huzuni sana kama mzazi kusikia, lakini Mungu ameleta hii mimi naita ni fursa. Yaani ukiona kitu cha namna hii chini ya jua ni fursa umepewa, unatakiwa uichangamkie. Na kuna siku Mungu atakuonyesha hii video mahali tumekaa hapa, ukatangaziwa kuna watoto wana shida 1 2 3, na pengine hukufanya chochote, lakini Mungu anakupa hii kama fursa. Kama wewe una nafasi au unajua unaweza, watoto wako unawasomesha, wanakula, wanalala, wengine hata hamtaki mkopo, mnaweza kuwalipia kesh. Hiyo ni neema kubwa sana. Basi jisikie kufanya hivyo kwa mtu mwingine, ni baraka sana. Kama nilivyosema kule kanisani, yaani tukienda kwa Mungu tutashangazwa mno. Kule kuna mambo ya ajabu tu, yani marahisi, alafu yatakuwa magumu sana kuyajibu. Hatutaulizwa chochote, yani mambo ya huku duniani yanaishia huku, sijui mambo ya vyeo, sijui hela, sijui magari, nyumba, sijui una manini, magorofa. Ndugu yangu, yanaishia hapa. Kama hauna mahali unaweka akiba yako kama hazina, Mungu anasema palipo hazina ya mtu ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Sasa ni swali unaulizwa, wewe moyo wako uko wapi? Kama uko kwenye mavazi ndio utabaki kwenye mavazi, kama uko kwenye manyumba tu utabaki kwenye manyumba.
Lakini kama unaweka hazina yako mahali hapana nondo wala kutu pa kuharibu, Mungu anasema ukipeleka kwake hiyo hazina yako iko salama sana. Kwa hiyo jisikie kuweka akiba kwa Bwana, na kuweka akiba ni kupitia haya ambayo tunasikia. Hatujasikia kwa bahati mbaya. Angeweza kunyamaza siku hiyo asiseme, au hii mada isingezungumzwa, lakini kama imezungumzwa basi Mungu ameruhusu tusikie kwa wakati huu, na haya ndio majira ya Mungu. Huenda watoto wana vilio na wanamlilia Mungu, hawajui pa kugeukia. Na Mungu ndivyo anavyofanya kazi, anagusa tu watu. Kwa sababu kuna mtu analia mahali, kuna mama mmoja analia mahali kwa habari ya mwanae, hajui hata kama anamaliza chuo. Na watoto wengine wengi sana wameacha chuo kwa sababu hawana jinsi ya kuendelea. Yaani mwanafunzi mpaka unajisikia kulia, unamwambia kwa nini unaacha? Kwa nini unapostpone? Au mwingine anapostpone hata miaka miwili, hajui hata atarudi lini, kwa sababu hawezi tena kuendelea. Hamna msaada. Kwa hiyo inabidi aondoke aende huko mtaani, anaenda anakaa hata miaka miwili, mwingine ndo anarudi. Tayari ramani inaanza kupotea. Hebu tuguswe, tufanye kazi ya Mungu bila kuchoka. Tutalipwa tusipozimia mioyo. Amen. Kinachofuata sasa, tunaomba jamani msiondoke hamjapiga picha kwenye bango zuri hili hapa lenye ujumbe wa siku yetu ya leo. Mmependeza sana. Usikose picha, itakuwa ni mbaya sana, hujajitendea haki kabisa. Tutakuwa na wachungaji wetu hapo, watapiga picha. Ukijisikia kupiga nao utapiga nao, lakini tutatamani picha ya wanawake wote hapo, tutaiweka kama kumbukumbu. Maisha yanaendelea, tunatakiwa turithishe watoto wetu nini tulikuwa tunafanya. Wakiona hivyo vitu vinawasaidia. Tusipokuwa na kumbukumbu inakuwa kama tumekufa hivi. So picha sio kwamba tunapiga tu, tunapiga kwa reference ya wanaokuja na sisi wenyewe kujua tulifanya nini wakati fulani mahali fulani. Sasa hivi nafikiri tungekata keki alafu tufungue na champagne. Tukimaliza kulishana keki ndio tutaanza biashara ya picha. Si ndio mwenyekiti msaidizi? Mimi naomba sasa tufanye zoezi la keki, na keki hiyo ataikata mchungaji akiamua kushirikiana na yeyote kwenye meza kuu ni yeye. Sasa mchungaji ataamua. Mchungaji Restituta, unaweza kuamua kukata mwenyewe kwa sababu hiyo mamlaka ni ya kwako, lakini unaweza ukaamua kushirikiana na mtu mwingine kuikata. Tutafurahi.
Niseme nini? Eva, bali nina Bwana, niseme nini? Siwezi, bali ninakushukuru. Hey, bali ninakushukuru. Hey, bali nina pokea ibada yangu, pokea heshima na utukufu, bali nina oh, bali ninakushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina kushukuru. Oh Baba, nina hey, niseme nini? Eva, bali nina Bwana, niseme nini? Siwezi, bali ninakushukuru. Hey, bali ninakushukuru. Hey, bali nina pokea ibada yangu, pokea heshima na utukufu, bali nina oh, bali ninakushukuru. Oh Baba,
Na lile neno letu ambalo ni neno kuu limeshasomwa, lakini nilisome tena kutoka kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya vitu vyote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Amen. Naomba tukae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwisha kujitambulisha na kuwasalimia, tuingie moja kwa moja katika somo letu. Somo letu la leo, nafikiri asilimia kubwa tumeshapokea mahubiri, si ndio wapendwa? Kwa sababu liko katika kitabu hiki cha Efeso, na watu waliosikiliza tangu tulipoanza, tangu kiongozi alipoanza kuratibu na wale waliosoma, unaona kwamba neno letu la leo linazungumzia mambo makuu mawili, upendo na nini? Uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaongelea uvumilivu ni nini, alafu nitasema upendo ni nini. Tutaingia katika somo, nitasema hapo mambo makuu manne, tutakuwa tumemaliza somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza tu, hata kama basi utapata hapo kitu utakumbuka, lakini usisahau kwamba tunasisitizwa kuvumilia. Mimi nimeweka tu maneno kama mawili tu, uvumilivu unaweza ukaongeza na kuongeza, kila mtu na jinsi ambavyo anaweza akachambua hili neno. Lakini mimi nimeweka neno ambalo tutatembea nalo kwa pamoja kwamba uvumilivu ni hali ya kungojea, kusubiri jambo au kitu hadi kitokee au lipite bila kuangalia muda, majira au nyakati. Uvumilivu, hali ya kungojea, kusubiri jambo au kitu hadi kitokee au kipite bila kuangalia muda, nyakati au majira. Uvumilivu ni miongoni mwa tunda la Roho ambalo Mtume Paulo analitaja katika Galatia 5:22. Watu wengi wameshindwa kuvumilia katika mambo mengi kwa kukosa uvumilivu. Kuna mtu akisikia kitu hawezi kulala nacho bila kukisema, hata kama ni saa 7 ya usiku lazima atachukua simu, atatafuta mtu mmoja, atampigia simu amwambie. Hawezi kulala mpaka asubuhi, yani ataumwa, yani atatafuta kwa namna yoyote mpaka amwambie. Wako wanawake wengi wamevumilia mambo makubwa kwenye familia zao, kwenye ndoa zao, kazini kwao, na wakaweza kuvuka. Lakini wako wengine hawawezi. Akikutana na kitu kidogo tu ofisini au kazini, anawaza kusema mimi nitaacha kazi, mimi nitaondoka kwenye hii ndoa, mimi siwezi kuchukuliana na hii familia, mimi siwezi kuendelea kukaa mahali hapa. Ni kitu kidogo sana, lakini angesimuliwa jambo ambalo mwenzake alipitia tangu alipoolewa miaka 10 mpaka 14, angeshangaa. Hivi ulishawahi kwenda hospitalini ukasema ninaumwa, ninaumwa mimi karibu ya kufa? Ukafika pale ukakutana na mtu anayeumwa, ukasema naomba mnirudishe nyumbani mimi siumwe. Si ndio wapendwa? Yaani wewe unaumwa tu kidogo unadeka, wanakushikilia huku na huku. Lakini unaenda unakutana na mtu amefungiwa mawe, amefungiwa chuma, amewekewa chuma. Mimi nilikuwa sijawahi kuona mtu ambaye amewekewa chuma, lakini kuna siku moja nilienda kumuona mgonjwa pale Muhimbili, nikaona hao watu wanavyowekewa chuma, nikasema ndio hivi, nikasema Mungu wasaidie. Sasa unakuta kuna kitu kidogo ofisini unasema siwezi kukaa, na ungepewa hilo la mwenzako ambaye amebeba miaka 20 30. Tutakapoondoka mahali hapa, wakina mama, kwa sababu leo ni siku yetu, tutaongea zaidi na wakina mama wa baba, lakini pia nitaongea na kanisa na vijana. Tusipovumilia tutapata presha bure. Nimesema nafafanua kwa kidogo neno uvumilivu. Sasa unaweza kukuta kwamba mwanamke umeolewa, unataka kujua kila kitu kilichokuwa kwenye simu ya mume wako, utapata stroke.
Unanielewa mtu mama, unaisikia? Vumilia, kwani lazima simu ya mume wako ikiingia message lazima kila simu, kila hiyo message uisome? Kuna vingine utakutana navyo vitakuumiza. Achana na hiyo simu yake, labda katika yale mambo ambayo mmekubaliana, lakini unataka kujua eti kila kitu. Siku moja nilienda Bible study kwa sababu sisi KKT tuna Bible study ya kila mwisho wa mwezi wa jimbo. Hasa tumetoka kwa kuchelewa. Nafika JTini nataka kutoka hivi, nimeshuka kwenye gari, mlinzi ananiambia kuna watu wamekaa hapa kuanzia saa 8 mlivyoenda Bible study wanakusubiri. Kipindi hicho tulikuwa tujapata mchungaji pale usharikani kwetu Magomeni, alikuwa ni mkuu wa jimbo ambaye anaangalia hapo, lakini tunajua na majukumu mengi. Nikamwambia kwa hiyo, akaniambia usipoenda kuongea nao wakifa shauri yako saa 2. Sasa mimi nataka niende nyumbani na mimi na familia. Nikaenda nikawakuta wamefunga ndoa mwezi wa 8, wanataka kuachana mwezi wa 12, mwezi wa 8, wa 9, wa 10. Nikawauliza nini? Huyo baba ni mfanya biashara, amemwandikia dada mmoja kwamba tukutane Magomeni uje uchukue mzigo wako, si ndio jamani? Si wanaagiza mizigo kwa njia ya simu. Sasa yule mama anasema mzigo gani? Anaambiwa ni mzigo wa biashara. Hataki. Amebeba begi anataka kuondoka, na baba naye amebeba begi, wote wanaondoka, wakamwacha mtoto kwa jirani, wakapitia kanisani. Baba akapata maarifa akasema kabla hatujaondoka twende kanisani tulikofunga ndoa. Unajua niliwasikiliza nikamwambia sina muda wa kupoteza, naomba muende nyumbani. Kwa sababu sisi tuko kwenye ndoa miaka 22, tumekutana na makubwa kama mlima Kilimanjaro, lakini tunavumilia. Eti kwa sababu baba amemwambia mteja wake njoo kachukue mzigo, anataka kujua ni mzigo gani, na haamini kama kweli ni mzigo, na ni ukweli ulikuwa ni mzigo wa biashara. Kasema wanawake hawa ni wale ambao Methali anasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Usikubali kuitwa mpumbavu. Kuna vitu vingine vya kuvumilia na kuchunguza, si ndio? Unasikia tu kitu mtu anakuambia nimemwona mume wako amesimama na mtu fulani. Unasema atanijua atakapokuja. Na sisi wanawake tunavyojua kupeleka umbea. Nimemwona amesimama pale karibu na pale chua, alikuwa anaongea kama Lisa. Utajuaje kama ni dada yake? Utajuaje kama ni shangazi yake? Unawajua shangazi zake wote wewe? Unawajua dada zake wote wewe akina mama? Mtaumia. Ndio maana unasikia walikuwa wanaoga amepata stroke. Ile uliojaza kwenye kichwa kwa nini usipate stroke? Achana na simu ya mume wako. Achana na mambo ya kuambiwa. Wanasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Sio unaambiwa tu kitu na yani dakika hiyo hiyo. Alafu kuna watu wabaya katika maisha yetu, sio marafiki wa kutusaidia, wa kutupoteza sisi tuangamie kama walivyoangamia. Hawa watu wanaitwa wanawaitaje? Mashosti, si ndio? Wabaya. Ukienda kumweleza jambo anakuchochea ili uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. Nampenda mtu mmoja aliimba wimbo, lakini sijui nani aliimba, lakini nitaimba tu ingawa si mimi sina sauti, mimi ni mhubiri nakemea mapepo, lazima watu waokoke, amen, mapepo yatoke, lakini waimbaji ni wale huko. Sasa aliimba hivi: vumilia mtu wa Mungu, Yesu asema aliushinda ulimwengu na sisi tutashinda. Alivumilia mateso, mateso makali, ili mimi nawe mpendwa tupate uzima. Vumilia, vumilia, dhiki yetu ni nyepesi, yatufanyia utukufu. Mteule vumilia, utafika kwake Mungu juu. Vumilia. Dhiki yetu ni nyepesi, lakini yatufanyia nini? Utukufu. Ukivumilia Mungu anakuheshimisha. Ukivumilia Mungu anakutambulisha. Na katika uvumilivu inaendana na kitu kinachosema ukimya. Unajua mtu anaweza akakufanyia kitu chochote, uwe umeolewa, uwe ni kazini, wanakusema, wanakufanyia nini, lakini unanyamaza kimya. Unaponyamaza kimya, wanafikiri umeshindwa, wanafikiri wamekumaliza, lakini kumbe wewe unakazana na kuomba, unakazana na kusoma neno, neno lile linakuhuisha. Sikia nikuambie, kuna hii mboga tunayotumia sana, kuna mtu ambaye hajui. Kama hujui basi utamuomba mchungaji, atamwambia Stella kanunue, atakuja kuwaonyesha. Amen. Kuna mtu ambaye hajui Chinese? Kuna mtu ambaye hajui Chinese? Hebu wanaojua Chinese tupungiane mkono. Aha. Sasa hii mboga ukiotesha,
Ikiota ikaanza kustawi, jua likiwaka kama hili lilivyo kubwa la Dar es Salaam. Yaani ile Chinese inasema hili jua nisipolikwepa, nisipojificha, nisipofanya kuona kwamba nimeshindwa, linaweza likanimaliza. Nikijitutumua tu nikasema ninasimama hivi, nitaungua, nitapauka, nitakuwa mweusi. Sasa jua likitoka, ile Chinese inaanza kushuka, inaanza kunyauka, inaanza kunyauka. Si kweli eh? Kachunguze mpaka inalala pale chini, inakutana na udongo. Amen. Halafu inanyamaza, inasema hata ukishika unaona kama inanyauka, hata kama ni mkulima unasema nitaingoa. Halafu inanyamaza, jua linapita. Jua likipita, ule unyevu wa jioni nasema naanza kujikusanya, inainuka tena, inainuka tena. Asubuhi naikuta imestawi tena. Jua linashangaa, mbona nilipita nikaipiga? Inasema nimenyonya unyevu wa usiku. Wakati wanapokusema, wakati wanapokuonewa, iwe ni bosi kazini, wewe nyamaza. Jifanye kama Chinese. Nenda wakati anaona tumemmaliza huyu mtu, nenda kasome neno, nenda kaombe, nenda kajifungie mahali, omba, afu Mungu anakuachilia unyevu wa neno lake, wa Roho Mtakatifu. Wanakuona umestawi, wanakuona unafurahi, wanasema mbona tulikuwa tunataka kummaliza. Wanakuta ni Yesu amekuinua tena. Na hata mahali pengine ukionewa, ukigandamizwa, kwa sababu kuna watu wamepewa nafasi, labda ni bosi ofisini, badala ya kuwasaidia wale walioko nyuma chini yake, anamgandamiza, anamchukia. Kama wewe una upendo ambao umezungumzwa hapa, kwa nini usimuite si mfanyakazi mwenzako pale ofisini, pale nyumbani, ni mume wako, ni mdogo wako, mwite, ongea naye kwa upole. Biblia inasema ninyi mlio wa roho waregezeni hao watu kwa upole na kwa upendo, mkichukuliana na kusameheana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona unaonewa hivyo, ndio neno la kuvumilia. Ukiwa unavumilia, usiwaonyeshe kwamba napita katika wakati huu. Jitabasamu, ukikutana nao tabasamu. Hata kama una perfume, nenda kanunue, kuna viperfume vya 4000 vina harufu nzuri sana. Jipake. Aseme mbona tuliona kwamba weze, wanasikia unanukia kwa kuwa uko ndani ya Kristo. Niko ndani ya Yesu ninaburudika, niko ndani ya Yesu ninaburudika. Amen. Yesu ni kielelezo cha uvumilivu. Akiwa msalabani alitukanwa, kweli uongo? Alitemewa mate, alivuliwa nguo, alipigwa mijeledi, lakini akiwa msalabani anavumilia kwa ajili ya kunipata mimi mwenye dhambi. Mpaka akiwa msalabani wanamwambia, wewe ulisema unaweza kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, shuka. Lakini ananyamaza tu, anasema kuna kazi moja tu nimetumwa, lazima nijitukuze, lazima nilitukuze. Akavumilia. Hivi leo ni nani atemewe mate hapa? Kwa mfano nimekuja hapa nikakutana na wewe nijui, au nitoke hapa nimemaliza kuhubiri nikasema wewe mama, wewe umevaa nguo mbaya. Ninakuambia mahubiri yote yatakuwa yamefutika. Hata sema yule mhubiri alikuja anakuja kuniambia eti mimi nimevaa nguo mbaya. Yeye ndiye akanishonea. Hakome kabisa. Sijui ataongea kila neno ambalo anaweza kuongea, hata toka tena hapa na kitu. Na umwambie mvua nguo. Yesu alivuliwa nguo. Wewe nenda umguse mtoto wa jirani yako leo kama hutaenda mahakamani. Si ndio? Lakini ukivumilia Mungu anakuwezesha. Yesu akiwa katika mateso akavumilia, akasema yeye Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wamama wengi tunashindwa kusamehe kwa kuwa hatuna upendo, kwa kuwa hatuna uvumilivu, kwa kuwa hatuna unyenyekevu. Ukisoma katika kile kitabu cha Wagalatia 5:22 anasema tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, utu wema na fadhili. Kwa hiyo unaona kwamba uvumilivu unaendana na upendo. Kama una upendo huwezi kuwa na uvumilivu, kwa sababu mtu mwenye upendo anaficha hata jambo la mwenzake, si ndio? Kama una upendo ukasikia mtoto wa mwenzako amebeba mimba nyumbani, huwezi kwenda kumtangaza, utamstiri. Ndio maana mama mwenyekiti alipokuwa hapa akawa anaendelea kusema ile habari, nikasema mbona sasa nataka kuanza kuhubiri, mimi nitahubiri nini jamani? Kaanza kuomba kimoyomoyo amalize, maana amesema upendo ustiri nini? Wingi wa dhambi. Hasa wamama tunajisahau mahali. Mama mmoja aliona wasichana wa mama mmoja wawili wamebeba mimba nyumbani, akasema nasema hivi, Watoto wangu wakibeba mimba nyumbani nitawanyonga wote. Wale wa yule mama ni wawili tu walizalia nyumbani, wale wengine walikuja kupata harusi. Wake watano walizalia nyumbani. Kwa nini hakuwanyonga? Tujifunze kuweka furaha katika maisha ya wanadamu bila kuweka nini? Kilio na huzuni. Kuna waimbaji wanasema napenda niwe baraka kwa mwingine, nisiwe kilio. Unajua nini wamama? Mara nyingi sisi wamama tumependa sana kuweka maumivu na majeraha kwenye nini? Maisha ya watu. Hata mpaka watumishi wa madhabahuni tunawawekea majeraha sisi wamama. Ukimwona hata ni mtumishi wa madhabahuni labda amegafilika, nenda kamsaidie, nenda mlimani kamuombee. Sisi tumekuwa ni watu wa kuendelea kuongea kwa sababu hatuna uvumilivu wala nini? Upendo. Sasa unapokuta kwamba baba mmoja akamfundisha mtoto wake juu ya upendo, akamwambia hivi, mwanangu, twende nikakufundishe kitu. Sasa alikuwa na mtumishi wake ambaye anakaa shambani, labda kama mlivyo na mashamba kule Kibaha, kule Chalinze, sijui na wapi huko Msata na wapi. Sasa yule baba akawa ameenda, akakuta yule mfanyakazi wake yuko shambani kule. Kumbe yule mfanyakazi wake aliwahi mapema ili aende afanye kazi ya bosi siku hiyo, alafu arudi akatafute hela ampeleke mke wake hospitali. Sasa yule bosi hakujua kwamba yule mfanyakazi wake ana mke anaumwa. Akashangaa kwa nini ameenda hivi asubuhi. Yule mtoto akamwambiaje baba yake, tuchukue hivi viatu. Viatu vyake vimetoboka toboka wala sio vizuri. Ameviweka hapo ndio akaingia shambani, amevivua akaingia shambani. Nafikiri alienda kumwajia au nini. Yule mtoto akamwambia baba yake, tuchukue hivi viatu tuvifiche. Baba yake akamwambia hapana. Akamwambia subiri nikuonyeshe. Badala ya kuvificha, ngoja tuone kama ukichukua hivi viatu ukivificha, akija hapa atalia sana. Lakini ngoja niweke kitu ambacho kitaonyesha furaha. Akachukua hela akaziweka kwenye vile viatu. Nakumbuka alienda kule amaliza akatafuta hela ampeleke mke wake wapi? Hospitali. Wakajificha. Alipomaliza akaja anataka kuvaa. Kuingia anasikia kama kitu kiko ndani ya kiatu. Kuangalia ni pesa. Akaangalia hajaona mtu, akaangalia akaona, akainua vile viatu akapiga magoti. Akaomba kwa nguvu akasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu unajua kabisa kwamba ndani ya moyo wangu kulikuwa na uchungu. Tapata wapi hela kwenda kumpeleka mke wangu hospitalini? Asante kwa ajili ya huyo malaika aliyepita akaniwekea hela. Akaondoka. Yule baba hakujionyesha. Sasa alivyoondoka, yule baba akaenda akamkumbatia yule mtoto wake akamwambia, ungeficha vile viatu ndivyo angetuombea laana. Kwa sababu wewe huwezi ukajua mtu unayemsuta, unayemwonea akienda nyumbani anakuombea nini. Lakini aliomba maombi ya baraka akaondoka. Alafu alipoondoka akakamaliza kama lisaa, yule baba akampigia simu akamwambia, fulani unaendeleaje? Akamwambia, baba naendelea vizuri. Akamwambia, leo nimefika shambani sijakuona, mbona umeondoka mapema? Akamwambia, mke wangu ni mgonjwa nampeleka hospitalini. Akamuuliza, unampelekaje? Akamwambia, ninaenda tu kuangalia jinsi ya kumpeleka. Hakumwambia nimekuta hela kwenye viatu. Akamwambia, basi nakutumia hela uchukue gari umpeleke hospitalini. Kani nini ninachotaka kusema? Yule mtu badala ya huzuni alikuwa na furaha. Kwa hiyo leo hii wa mama, leo hii wa baba, leo hii vijana, tujifunze kuweka furaha katika mioyo ya watu. Tusipende kuwawekea watu majeraha. Majeraha mengine yanavuja damu, afu tunaenda tena tunawawekea mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha pili ni upendo. Upendo ni tunda la Roho ambalo liko katika hapo kwenye Wagalatia 5:22. Tujifunze kuwa na upendo na kuwapenda wenzetu kama Yesu alivyotupenda. Amesema hakuna upendo mkubwa wa namna hii mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Ujitoe wewe mama kwa ajili ya watoto wako hata kama ni kufa. Ujitoe mama hata kwa ajili ya mume wako hata ni kufa. Alimradi ulimpenda hivyo hivyo, hata kama watu wanamuona hafai, sema huyu ni mume wangu. Ndio maana mtu mmoja akasema hilo ni chaguo lako. Sasa kwa nini tena unamuona kwamba hafai? Na Rose Muhando akasema alipokuwa na pesa ulimuona wa maana, ulimuona tajiri. Sasa amefilisika, unasema dume hili dume gani? Chunusi tele usoni. Yaani ndio unaziona baada ya kufilisika. Vumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tujifunze sisi wa mama kuwapenda watu kama Kristo alivyotupenda. Kwa sababu amri ya 8 inasema katika ile maana yake, usimsingizie jirani yako, msemee Kweli, msaidie sifa yake isiharibike. Wamama wangapi tumeendelea kusambaza sifa za wenzetu? Inawezekana ni jambo ulikuwa unalijua wewe na mama mwenyekiti tu au na mama mwingine, lakini umelisambaza kijiji kizima kimelijua. Alafu wewe kumbuka, na wewe una watoto wa kike mama, una watoto wa kike. Hata mahali pengine mnaposema labda sisi watumishi hata tukikosea, sisi ni watumishi, ni wanadamu kama nyie, tumepewa tu neema ya kusimama kwa ajili ya ile neema ya Yesu. Sisi sio malaika. Unajua, unaweza ukakuta kwa mfano wa wiki nilifiwa na dada yangu, mtu anakuambia wewe unakujaga kututia moyo, jitie moyo, kwa nini unalia? Lakini sisi ni wanadamu, tuna mwili na nyama kama nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende kwenye vitu vinne kwenye somo letu. Paulo anasema nawasihi, yani nawabembeleza ninyi wa mama, muenende kama mlivyoitwa ili kumletea Mungu utukufu. Kumbuka sisi wanawake tumeitwa ili kufanikisha kazi ya Mungu, kuendeleza uumbaji wake, lakini tunashindwa kuvumilia. Hata wale walioolewa katika familia zetu hajapata mtoto, tunawasuta, tunawanyanyasa. Lakini nikwambie kwamba ninyi ambao mko kwenye familia mjapata watoto, mnaonewa, vumilia. Iko siku ili jambo litapita. Iko siku ambayo na wewe utanyonyesha. Iko siku na wewe utakumbatia mtoto. Cha msingi ni kuvumilia na kufunga mdomo. Kinachotuponza ni pale tunaposhindana. Ukasikia mtu fulani amekusema na wewe unaenda kumuuliza, mnaendelea kulumbana, mnaendelea kujenga uhasama. Mimi nilisema hata mtu aniseme namna gani simuulizi, kwa kuwa ninaye baba yangu aliyeniumba. Napeleka mashtaka msalabani, napeleka na tena kipindi hiki tuko kwenye mateso, napeleka msalabani. Ukienda kulumbana unaendelea kutengeneza nini? Lakini nimejifunza pia kuto kubeba mtu kwenye moyo wangu. Moyo wangu umeumbiwa kumsifu Mungu na kumwabudu. Nikiona pale mahali hapafai najiondoa, si ndio? Sasa unakuta mtu ana chuki, hana upendo na mama mkwe, hana upendo na watoto, hana upendo na wafanyakazi wenzake, lakini anakuja kanisani, anaimba liturujia, anaabudu, anashiriki chakula cha Bwana, anawashirikia na wale wote waliowabeba katika moyo wake. Ukumbuke wanakupunguzia. Chakula cha Bwana kama umepewa ni kwa ajili ya nguvu yako wewe mwenyewe. Umembeba huko shemeji, umembeba huko mfanyakazi mwenzako, umembeba huko sijui mwanafunzi, umembeba huko mwalimu, umembeba huko profesa. Wewe unapoenda kushiriki na watu wote walioko ndani yako wanashiriki. Ndio maana hatukui kiroho, ndio maana hatujibiwi, ndio maana hatupati nguvu ya kusoma neno, kwa sababu unawashirikiaje wakati wako huko ndani na hujawatoa. Watoe, watupe kule. Endelea na Yesu. Waambie kuanzia leo nimesikia neno la Mungu, simbebi mtu kwenye moyo wangu, na umbeba msalaba, na mbeba Yesu, na beba neno la Mungu. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Peleka shida zako msalabani kwa uvumilivu. Siku moja utawapita kama gari lililojaa, utawaambia ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo huwezi kuwaona watu wengine kwamba hawafai. Hata kama umesoma, jifunze unyenyekevu na upole, kwa sababu na wale ambao hawajasoma ni Mungu amewaumba hivyo. Amen. Mungu amekujalia kuwa na gari. Wakati unatembea barabarani wa mvua, usiwamwagie watu wengine maji kwa sababu wewe uko kwenye gari. Hapana. Siku moja nilitoka Morning Glory pale Magomeni, nikavuka hivi, ninakaa hapo chini ya nyumba ya Waislamu, najitembelea polepole. Kaka mmoja akaja, mimi akaniona kabisa nasogea, akanimwagia maji, nikasimama, nikainama, nikafuta. Kumbe aliniona kwenye site mirror, nikafuta. Alafu nilikuwa nafuta nasema, aliyeninyima mimi gari kuna siku atamnyang'anya. Kwa nini ameniona nimesimama kanivuta? Yule kaka nafikiri kuna roho ya Mungu alisema naye. Aliona nimeinama nikaa najifuta, akasimama. Nikamkuta kanambia, pole mama yangu, samahani. Nikamwambia lakini si uliona? Nikamwambia afadhali Mungu. Akasema naomba unisamee mama. Nikamwambia kwa sababu umesema nikusamee, nimekusamee. Kumbe anapaki gari hapo, ana hapo stationery yake. Kwa hiyo sasa kila nikikutana naye, naambia mama yangu Bwana asifiwe. Namwambia Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo mengine tunafanya kwa makusudi. Hivi niwaulize kitu. Sasa neno linapotoka madhabahuni unapolisikia lazima uliseme, si ndio?
Hili shirika la umeme TANESCO linasema kwamba huku nyuma umeme unakatika kwa sababu kina cha maji kimepungua, si ndio? Mungu akasema sawa, akatuletea mafuriko mpaka huko Hanani, nyumba zilienda, mabawa yote yakajaa. Lakini kila siku wanatukatia umeme. Hawana upendo, hawana hata huruma. Hawajui kwenye familia zetu tuna vitu tunawekaga kwenye friji. Hawajui kuna nyumba nyingine tunaishi huko Dar es Salaam bila feni huwezi ukalala. Mungu anawaona. Ni neno la kusemea, Mungu anawaona. Mabawa yote yamejaa kabisa kabisa, yamejaa. Wanaenda tu kazini, wanakata umeme. Hawajiulizi kwamba hawa watu wanaishije kwenye hizo nyumba ambazo zinahitaji kutumia feni. Hawajui kwamba kuna watu wananunua vitu vya mwezi mzima. Upendo umeenda wapi? Waimbaji fulani wakasema, upendo umetoweka duniani, Yesu rudi, rudi tena. Harudi mpaka tutengeneze, harudi mpaka tukawatafuta wale tuliowakosea tuwaombe msamaha, harudi mpaka tutafute wale tuliowaumiza tutengeneze nao. Harudi uende wapi wakati uliyetengeneza naye na uliyekosana naye na majeraha? Watu hawalali usiku, laiti ungeonyeshwa. Wako watu wanalala kwenye kitanda wametengeneza, wanakuombea wewe, unafurahi. Mtu anapokuombea mabaya anasema kama sio fulani watoto wangu wasingeishi hivi, kama sio fulani nisingefukuzwa kazi, kama sio fulani mimi nisingechukiwa. Tengeneza mazingira ya kuweka furaha ndani ya watu. Unyenyekevu na upole. Kuna watu wanajaribu kuishi maisha ya kuigiza. Yaani akiwa nje watu anajionyesha anakupenda, akirudi ndiye anayekumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya kukosa uvumilivu ni kutokuwa na imani. Kusoma katika Warumi 4:20, Abrahamu alijiona dhaifu, lakini akasema kwa kuiona ile ahadi aliyoahidiwa na Mungu alivumilia mpaka akampata Isaka pamoja na matusi yote. Baba wa imani gani hana mtoto? Lakini anasema kwa kuiona ile ahadi aliyoahidiwa na Mungu alivumilia mpaka akamzaa nani? Isaka. Unashangaa wamama tumekosa uvumilivu katika kutii na kuisikia sauti ya Bwana. Na hapo naomba na nyie, napoongea na wamama ni pamoja na vijana wa kike, si ndio? Sasa unakuta watu ambao wanaliharibu kanisa kwa sasa ni sisi wamama. Tuko hapa chuo kikuu hapa, mchungaji, mna wachungaji wawili. Mungu amewapaka mafuta, wanawaombea, hamridhiki. Leo uko hapa, ukitoka hapa unawasha gari, sijui kule, sijui kule. Sasa hivi nimeona kwenye mtandao juzi mtu anatengeneza mate anakupaka. Kweli unaenda kupakwa mate? Amekuwa Yesu yeye. Yesu kipindi kile alikuwa anatumia mifano halisia, anawapaka watu machoni. Alafu mwingine ametandaza miguu, si mmeona? Eti wanapita chini ya miguu yao ni upako. Nikasema sasa hivi tutamajiwa na petroli, alafu tutaambiwa ni maombi. Tulia mama hapo ulipo. Vumilia hapo hapo, mngojee Yesu. Sijui mimi kuimba, lakini Upendo Mkoni amesema ningoje ahadi ya Mungu huku ukiomba, ngojea wala usikate tamaa. Simama kwenye ahadi hiyo, ngoja, ngoja, ngoja ahadi ya Mungu huku ukiomba, ngoja, ngoja, ngoja ahadi ya Mungu kwako. Kama amesema utapata mtoto, hata wakisema hutapata mtoto utapata. Kama amesema hutaolewa, kama Mungu amekujalia kuolewa utaolewa. Kama amesema hutafaulu, waambie mimi nitapata division moja. Jifunze kujitamkia maneno. Futa maneno ya watu walioshindwa, futa maneno ya wakosaji. Watasema kwamba utachelewa, waambie sitachelewa, nitafika kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lingine anasema kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha imani. Kolosai 3:15 anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwako. Nini kinachokuamua moyoni mwako hayo unayofanya? Ni roho wa Mungu kweli au ni roho wa shetani? Hivi kweli Mungu anaweza akakwambia wewe mama, mtoto wako abebe mimba, watu wanatafuta mtoto mpaka anakuja kulala kanisani, unamtoa ile mimba. Hata kuna wamama wengine wako kwenye ndoa, anamtoa kwa siri, anasema kwamba sikupanga kuzaa. Mungu anakuona. Unapomuua huyo kiumbe, una upendo? Hauna.
Lakini anasema jaribu lako lisikuwie nzito. Muangalie Yesu mwenye kuweza kubeba jaribu lako. Ngoja niseme mfano huu alafu nitamaliza. Ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia 31:22 anasema hata lini watatangatanga enyi binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Sasa unakuta mama nyumbani analalamika, mume wangu sija anaenda arudi, wewe mlinzi umeenda wapi? Nasema Mungu ataumba jambo jipya jina. Jifunze kumlinda mume wako kwa njia ya maombi. Jifunze kusema mume wangu akienda huko hata kengeuka, kwa kuwa wewe ndio umepewa neema ya kumlinda na kumwombea. Lakini hata sisi ambao tunatoka kwenye nyumba zetu tunaolewa kwenu, tunaomba mtutendee mema. Maana kwa mfano mimi nyumbani kwangu tumezoea kuishi kwa upendo, kwa furaha. Napoenda kuolewa kwako wewe baba, wafundishe kaka zako na madada zako watupende, kwa sababu mimi pale ni mgeni. Lakini mnapokuta mnatuonea, mnatusuta, tunatamani kurudi kwetu. Mimi ninakwambia kwa mfano leo hii, situone tulivyovaa hivi tukapendeza. Akitoa katakazo leo ni Yesu anapita akasema, wanawake wangapi kuanzia leo baada ya maombi wataendelea kuishi watasema naenda nyumbani kwa baba yangu. Yesu apita au malaika aseme natoa tangazo la siku tatu, wanawake wote walioolewa warudi nyuma nyumbani kwao. Alafu tangazo lingine liseme haya, wanaotaka kurudi kwenye ndoa zao warudi. Wachache sana watarudi, wachache sana watarudi. Uongo kweli? Lakini mwanamke tuko pale tunavumilia kwa sababu ya mtoto. Nasikia nyewe wa baba, kinachotufanya tunavumilia pale, ninapo mtoto, ninapo mali nimechuma na wewe. Tofauti na hapo hatusingerudi. Lakini tunavumilia kwa sababu tunajua kwamba tunapofunga ndoa tunasema katika shida na raha, katika utajiri na umaskini. Amen. Mwisho, neema ni kustahilishwa pasipo. Neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Usitumie neema ya Mungu bure. Mwanamke unapopewa neema ya kusikilizwa, sikiliza. Namaliza na mfano huu. Siku moja tembo na sisimizi walikuwa wanasafiri. Wamealikwa kwenye harusi. Tembo akamwambia sisimizi, tangulia, mwendo wako ni mdogo, mimi nikifanya hivi nimeshafika. Sisimizi akatangulia, akakutana na kifuu cha nazi chenye maji, akalia, akaomboleza, akasema ole wangu mimi, nani atanivusha? Nikipanda tu hapa nivuke, nitatumbukia kwenye maji. Akarudi, akakutana na tembo. Tembo akamwambia, nini rafiki yangu? Akamwambia, nimekutana na bahari. Sisimizi ameona kifuu cha maji ni bahari kwake, si kweli? Tembo akamwambia, hebu twende ukanyonyeshe hiyo bahari. Wakaenda wote wakafika. Tembo akamwambia hii. Akamwambia hii ni bahari, akamwambia yeye. Kwa hiyo yeye aliona ni tatizo kubwa ambalo linamsababisha asiende kwenye harusi, akaanza kulia. Tayari huzuni ikaingia ndani. Tembo akamwambia nini? Tembo akafanya tu kifuu kikaenda kule. Wakaondoka wakaenda kwenye harusi. Yesu anakuambia hilo jaribu lako unaliona ni bahari. Yesu ana uwezo wa kukushika mkono na kukuinua na kukuambia, mwanangu, simama, inuka, nenda tena. Na Yesu alibariki neno lake. Amen.